Mimi ni mwanasiasa active. Mimi ni director wa elections Ford Kenya ambayo inaongozwa na Speaker wa National Assembly Moses Wetangula. Mimi pia ni director wa Kenya Investment Authority, siku hizi inajulikana kama Invest in Kenya, na pia mimi ni CEO na founder wa Azma Yetu Community Based Organization, ambapo sisi tunashughulikia masuala sana sana ya watu ambao kidogo wamesahaulika na serikali, watu kama boy child, widowers na watu walemavu. So that's a CBO in Kirinyaga. Tumeanza nyumbani, wanasema charity begins at home.
Kweli.
So tumeanza nyumbani, tukishika moto tutai expand kuwe NGO iweze kushughulikia watu wote Kenya nzima.
Umesema sasa mna operate from Kirinyaga.
Sasa tuna operate from Kirinyaga.
Nice. Na nini hasa mnafanya nayo CBO yenyu kabisa?
CBO yetu sasa kwanza tuko na a whole football team. Tuna sponsor ya mavijana kwa sababu tulikaa tukaona mavijana vile shule tulikuwa tunafundishwa that an idle mind is the devil's workshop.
True.
Ama vijana tusipowatoa mtaani kama wametulia tu the whole day without thinking of other things, hapo ndio masuala ya drugs yanaingia, masuala ya crime yanaingia.
True.
So tukaona among the ways ya kuwa keep busy ni kuwaletea, ni kuwahimiza na talents zao.
Kweli.
Ile talent imejitokeza sana sana ni football. Kuna pia wengine wamejitokeza na cycling, kuendesha baiskeli.
Ah.
Kunao wamejitokeza na basketball. So hao wote tunajaribu kuwahimiza wakimbize matalent zao mazee, kwa sababu wakikaa mtaani mazee ni ngori, na huku mtaani zile vitu ziko huku kwa streets, vitu zingine unakaa unapata mavijana wadogo devi wanadai, ukienda kusikiza ni maini ilianguka, ukienda kufuatilia ni pombe zingine hata hazina miguu mazee.
Kweli. Kweli kweli.
Ukiangalia TikTok yangu in the very recent few days niliongelelea kuhusu hizo mamizinga inatoka wanchwani, na wakubali ukunywe hapo hata hiyo tots, wanataka ukunywe uende uangukie mbele.
Kweli inaumiza mavijana ni mapombe zenye si poa, si fresh.
Inaumiza mavijana mbaya sana.
Nilisikia kuna umeongelea hizo ma illicit brews, ndio hizo?
Yes.
Kuna zingine nilisikia kuna ghetto mahali, kuna ghetto moja hapa Nairobi tu, sitataja ni ghetto gani. But nilisikia hiyo story mpaka nikasikia mimi mwenyewe nilisikia uchungu mazee. Nilisikia kuna rider wangu fulani alikuwa amenibeba na niambiaje. Ati unajua, okay, alikuwa amenibeba ile saa tuna move tuko kwa barabara tukapita mlevi amelala na alikuwa tu nika kijana.
Imagine.
Amelala katika kando ya barabara na amelala vibaya design. Kichwa iko kwa nje ya barabara, alafu mguu iko kwa kwanza kwa magoti iko kwa barabara.
Anaweza kanyaga.
Design anaweza kanya.
Imagine.
So ndo rider akaanza kuniambia ati hawa watu siku hizi wanapewa vitu zingine mpaka ati unapewa na unapewa maji kwa kikombe ati upoeshe. Yaani ukikunywa upoeshe. Sasa hebu niambie hiyo ni nini unapewa na Youthman, hiyo ni nini unapewa unapewa tipoesha na inaenda kwa maini yako. Hiyo ni sumu, si ndio? Manze, mnafanya kazi poa hapo. So, Adija, unaweza tuambia since uanze hii journey yako ya leadership kama mwanamke ni challenges gani, as in hebu unaweza piga story yako kuanzia venye ulianza nini mpaka sasa mahali uko. Tuambie.
Devi, story yangu, mimi nimetoka ghetto. Usifikiri Nairobi tu ndio kuna ghetto. Kirinyaga pia tuko na ghettos zetu. Kila mtaa iko na ghetto yao.
Kila ile kuna ghetto yake kweli.
Kila area iko na ghetto yake. Sasa lakini sasa kwetu zinaitwa majengo. Mjini, kwana wanaziitaga na madharau sana na huko mjini kwa Dhweri. Hey, ukisikia wanasema hizo sasa ni majengo.
Hizo ni majengo hiyo.
Ukisikia wanasema kwa Dhweri ni kwa mita ya Waislamu na ikuwage na sifa nzuri mazee. So vitu kama hizo zilikuwa zinanihurt sana. First of all, nikiimagine mbona I felt discriminated as a Muslim first, because according to them hakuna kitu mzuri inaweza toka kwa kijiji ya Dhweri.
Hivyo ndo venye wao washaweka.
Hivyo ndio mindset yao iko. That style sasa kwa Dhweri kulikuwa mpaka hata ukiangalia nyimbo za Wakikuyu utasikia wanaimba majengo ndio unaenda for cheap women.
Wanasema hivyo.
Yeah, ukisikia kuna waimbaji wengi wameimba Wakikuyu, Wakisapere wanaimba majengo, utapata for cheap women.
Wakisapere. Wanaimba ati unaenda for cheap women.
So such things zilikuwa zinafanya gani nasema mimi one day I will want to change the perception ya watu in my community. Watu waache kukuwa viewed as the easiest target. Umeona?
Watu wa ghetto kabisa.
Watu wa ghetto kabisa. Huko ghetto kwetu ukikuja, Yaani kitu ikipotea nako serikali, first place ya kuanza kutafuta ni ghetto yetu.
Ghetto yenye iko karibu hapo.
So hizo vitu zilikuwa zinani hurt sana. But before nifike huku kwa ku take action, mimi Devi nilipomaliza shule niliuza sukuma kwa kibanda. True story. Mi nilikatakata mboga kwa kibanda, nikakatakata karibu mwaka mzima. Nikatoka kibanda nikakuja nika act National Theatre. Nilikuwa na act set books hizi za high school.
This is a high school.
Kwanza niliact kitabu moja ilikuwa ya Shreds of Tenderness, ilikuwa ya watu watatu, Odi, Work na Stella.
Shades of Tenderness.
Yaani Devi msee alikuwa na lines za Stella, Odi na Work. Wote ulikuwa gold. National Theatre.
National Theatre.
Ay ay ay, ulikuwa gold. Sasa mimi nilikuwa na lines za Stella.
Ah.
Niliact Waziri Mayai wa Maradhi, sijui Mayai Waziri wa Maradhi.
Mayai waziri wa maradhi.
I acted those set books.
Ah.
Ndio nilikuwa nimetoka tu high school nikaingia. By then nilitoka high school nikaingia National Theatre, nikatoka National Theatre ndio nikakuja nikauza mboga, nikatoka kuuza mboga nikaja Nairobi. Yeah? Nikakuwa Concordi wa Embassava
Umekuwa mpaka Donda Embassava 33.
33.
Big up watu wa 33. Hadija shekwa mpaka Donda wenyu.
Sasa wejua 33 33 hakukuwaga na basi, zilikuwaga niso.
Ilikuwa maniso hiyo time.
Na sasa let me tell you the funny story about how I ended up kuwa donda. Hiyo time sikuwa na fare ya kwenda, na ujue tulikuwa tunakaa village na sister yangu mkubwa, so sikuwa na fare. Sister yangu hana fare because alikuwa attachment airport, si ndio? Hiyo nilikuwa bado sijarudi mtaani kuuza mboga, si nimetoka ndio nimetoka shule nimeingia National Theatre.
Bado ndo umetoka tu high school hiyo time.
So mi natoka National Theatre naenda, natoka Embakasi Village naenda National Theatre.
Kuja National Theatre.
So unaona hiyo ni fair.
Hiyo ni fair kweli.
Nikiachwa na train ni hivyo.
Daily to and fro. Train ilikuwa at least bei nafuu.
Train ilikuwa sijui 25 bob ama 30 kuenda na kurudi 25.
Train ilikuwa bei nafuu.
Ilikuwa inaokolea mazee, sijui kama bado it operates.
Iko lakini kuna hii ingine mpya. Kuna hii ingine mpya.
Oh,
But train bado iko. But ya Emba, train ya Emba.
train ya Embakasi sijui hiyo ya 25 bob, labda sasa ilifika so ama ilifika.
Sidhani kama sijui, okay, one sijui ni ndonga, but labda uchukue na pale hiyo area Paipu hapa juu saa hii.
So inaendaga mpaka pale kwa Coca-Cola. Oh, haiwezi fika huko. I think inafika kwa Coca-Cola.
Sasa hii haiwezi fika huko. Kuna hiyo mpya. Ah, haifiki huko kwa Kola.
Oh.
Huko ni mareli tu ziko tu hivyo.
Eh, okay. So mi nilikuwa napanda nikichelewa naenda mguu. So this particular day, I swear mimi utafuta huyo mtu. Kama by the way kuna mtu anajua chali anaitwa Otis wa Embassava. If he's still there, I swear I'm going for him. I swear.
Unamtafuta.
Namtafuta.
Otis alikuwa ni donda.
Alikuwa ni dere
Alikuwa ni dere. Otis wa Embassava. Kama kuna mtu anajua Otis wa Embassava.
wa kitambo, alikuwaga wa Nissans. Nimemtafuta mpaka nasema tu ama alienda wapi shule ama alirudi ushago, because that man alienda tao akaniacha kwa barabara, akarudi, akienda tao ya pili akanipata kwa barabara, akasimamisha gari, akasema, "Unaenda wapi?"
Baada ya kupata kwa barabara bado.
Naambia naenda tao miguu. Na kwani unaenda unazunguka hivi kaa gari? Kaambia mimi sijui njia ingine, sijui njia ingine ati shortcut ama nini ati ya kujificha. Akaambia donda anisogelewe, akanifikisha mpaka tao, akaniuliza, "Nikuulize, wewe umechangamka?" Nikamwambia sielewi, na nilikuwa ka innocent. Namwambia, "Kuchangamkaje?" Anaambia, "Sasa wewe unaenda, shika namba yangu." Nikaandika namba kwa karatasi. Akaniambia, "Ukikuja hapa jioni unipigie."
Mpigie.
So mimi nilipotoka kuact, si nilikuja nikapigia Otis. Otis akaniambia kaa hapo naku. Nilipokuja akaambia Paul, huyo makanga wake alikuwa anaitwa Paul. Akamwambia Paul, "Paul, fundisha udem kazi." Paul akanifundisha, but sikuwa najua kushuka. Unaona ile kushuka ati gari ikienda?
Ikiendelea kudondoka.
Ah, ah, hiyo sikuwa najua.
Mpaka gari simame, ushukue kama abiria.
Mpaka gari isimame, nishuke kama abiria ndio niingie sasa abiria akishaingia. Alinifundisha karibu one week. Second week, David ilikuwa makanga. Nilikuwa natoka shughuli zangu nakuja. Nikarudi home. Nilipomaliza kuact nikachoka. Nikarudi home. Kurudi home babangu akaniambia lazima urudi shule. Nikarudi shule. Nimerudi shule wapi? After nimekatakata mboga for 2 years, babangu akaniambia uishi hivi. Akaniambia you can't live. Unaweza so unatengeneza mboga, unaona pesa yako, unaona uko tajiri sana. Mzee, is not life. Na uko na opportunity. Wewe enda shule. Nikarudi shule wapi? Bado mimi nikaendelea na nani? So nilikuwa natoka class, donda, nyumbani.
Donda nyumbani, class donda nyumbani.
Hiyo ndio ilikuwa life.
Sasa hizo kuact ulikuwa umepause kiasi story za nini?
Hata sijawahi rudia, mi watu sasa ya kando kando. Because nilipotoka shule Before hata nimalize shule, before ni graduate, budangu akapass. So budangu alipopass alikuwa ameniingiza kwa siasa kidogo kidogo, ile gradually, yeah? Ameniingiza siasa kidogo kidogo, budangu amedie, budangu kudie, Weta akani adopt politically. Hivyo ndio niliingia siasa.
Hivyo ndio ukaingia sasa na bado uko chini ya Weta mpaka sasa hivi.
Na sasa kutoka 2010 I'm still siasa Devi, isipokuwa ni vijana hawajui, currency ya siasa ni moja, inaitwa loyalty. Currency ya siasa, unaona vile si kufanya currency na pesa, political currency is one, loyalty.
Loyalty. Kwetu loyal tu.
We chagua, mi nataka huyu kiongozi, kufa naye.
Usikuwe left right.
Unaona watu wa ODM vile wanajua gani Rao, sasa ndio walianza wakabaki stranded kidogo, Rao ametoka.
Kweli, but before yenyewe ilikuwa gani Rao.
Ni Rao amesema, ati Rao amesoma hiyo katiba, hatuna haja ya kuisoma.
Kweli.
Kama Rao amesema na amekubali, iko sawa.
Walikuwa hivyo. Iko sawa. Kweli kweli. Lazima ukuwe mloyal.
Hiyo ndio loyalty ya siasa.
True.
Usipokuwa loyal, ati kila chama ikikuja unaingia, nobody will ever trust you.
True.
Because then what are you standing up for?
True. Kama umesaliti yule pia mtu anasaliti tu hivyo.
Exactly.
Kweli kweli.
Exactly. Na ukiwa kwa babangu akiniingiza siasa aliniambia, if you are not at the decision making table, quit politics. Kama uko kwa ile cream de la cream, wewe kama uko kwa table, usi invest feelings.
Huko yote ujue vitu zinaenda. Usiwaste time yako hapo.
We sema tu wewe ni fan, lakini usi invest feelings zako. Wewe weka sasa feelings zako vile Mandago alisema, usiweke kwa
Sawa. Khadija, unaweza tuambia nini ilikuinspire kupursue leadership na public services?
kuona kwetu vile kijiji yetu inadharauliwa. Ndivyo Waislamu kwanza wa majengo, we are not treated equally with these other people. Ndivyo unaendaga mahali, do you know, mimi I have come to realize there is a difference between umeenda events, there is a difference, a very huge difference between "Madam, here is your seat, this is where you're sitting," na "Madam, tafuta kiti huko, kuna viti." Kuna huge, huge, huge difference. Na nyote ni viti mnapewa.
Nyote mnapewa viti.
Nyote mnapewa viti.
Lakini venye unaserviwa kiti ndio tofauti.
Good. Venye unaserviwa hii kiti.
Unaambiwa ya kwanza ni gani umesema?
"Madam, this is your seat."
This is your seat.
Yes. Na sio uko nyuma. Kwanza wanakuchukua huko. Ndio yule madam anakuja, "Madam, madam director, this is your seat." Na "Madam, tafuta kiti huko."
Kiti hapo, tafuta kiti pale, kiti iko empty hapo.
Hizo ni vitu mbili na nyinyi mko kwa event moja na ni kiti mnapewa.
Tofauti. Si ati nini.
But huge, huge difference.
Si ati nini.
Mimi since ni test, mimi nilikuwa goyo msee wa nyinyi endeni mtafute viti huko. Lakini tangu ni test, "Madam, here is your seat." Unaenda unakuta mpaka imelabeliwa.
Jina yako nini?
Jina yako, it's labeled.
Hakuna mtu hawezi kati, sijui ati kumejaa.
Hakuna mtu anakaa. In fact wanataka kuona huyo Khadija ni nani.
Si ati ni mtu akienda kukimbia anaona jina yako hapo.
Anaona jina yako hapo. Eh?
Kuna different.
Kuna difference. Now if you are in this position where your name is labeled to your seat, if you don't help your people, hata Mungu atakasirika na wewe. There is a song kwa Bible hiyo uni-inspire sana, and it's a Christian song. You know, see it, because I'm Muslim, I don't know about Christianity. It is only that Christians don't bother knowing about Muslims. But sisi Waislamu, we really sasa ukaambia Mkristo niimbie wimbo moja ya Kiislamu, anaweza?
Wachache sana compared.
Wale wamekaa maybe kwa Muslim community, si ndio?
Sio, ni kweli.
Wadogo like 1%, ukiambia niimbie wimbo moja ya Kiislamu, 1%.
Ni kweli ni 1%, ni 1%.
Lakini sasa hata ukikuta katoto kadogo, juzi mtoto wa Fati hapo hapo anaimba wa milele, tukaambia wewe. Tukaambia imba kaswida, you know?
Kweli.
What I'm trying to say is Muslims, we are not rigid. We are open to learning about Christianity. So there's this song ya Esther Baku, I don't know, Esther Bakuku ama ni Esther Bukuku, someone like that.
Natoka Esther Bukuku.
Anaitwa Esther Bukuku.
UMTZ.
Yes.
Ni Bukuku.
Kuna wimbo yake anaimbaga about Esther. Anasemaga Esther alikutwa ni watu wa kwao, I guess, akiwa kwa nyumba ya ufalme, akiwa yeye ni malkia. Wakamuuliza Esther, kwa wakati huu uko hapa karibu na malkia, unaweza kututetea sisi watu wa kwenyu?
Tuache kuuliwa sijui na mtu alikuwa anaitwa Madkaya or something, alikuwa anaua watu wako kina Esther sana.
Wakina Esther.
Inaitwa Waraka, hiyo wimbo inaitwa Waraka.
Waraka, eh.
Akamwambia, sahi wewe uko huku sahi Esther, for now you are here. What can you do for your people? What can you do to save your people? And I really love that song. Because every time you kaa hivi najiulizaga, Hadija, one week imeisha, Monday to Friday, what have I done that have impactfully, in a positive way, brought change to my people? Mi husema kwetu, mimi niko between very weird backgrounds. Background, I'm not ashamed to say it. Background ya babangu, kule babangu ametoka kijiji yake, ni kwa hii pombe inaitwa Makabo.
Makabo.
Huko ndio headquarter in Kirinyaga. Kunaitwa Ngomongo.
Kirinyaga.
Style, wajua ni kukru style,
Makabo ni gani hiyo? Si ni mradish tu bado ama
si mratish. Hiyo ni askari nguru. Inakaaga yellow kama mkojo ya punda hivi ukiona.
Nadhani nimeshaiona hiyo pombe.
Inakaa yellowish, si ndio?
Nimeshaiona hiyo pombe, nishaiona.
Hiyo ndio inamwagwa na machifu wanaweka mpaka mapanti sijui nini ndio watu waichukie.
Eh, eh,
It's usually not cooked in that very dirty manner, but it's not a good thing.
eh, eh.
But huko ndio babangu yeye ametoka, by the way. Na mi I have an aunt ameishi akipika, akashikwa, akatoka Matiang'i mpaka akaenda kuulizaji wakati pombe haramu zikipigwa akiwa minister wa interior, Matiang'i. Akaenda akasema anataka kuona hiyo kijiji yenye pombe haramu imesemekana ishi. Wakaitwa. Na wale wanaitwa ni maanti zangu.
Ni tradition yao huko. Hiyo pombe ni ya kienyeji huko ni.
Sana. Alafu sasa ni cheap.
Eh,
Kasuku hii ya half liter inatoka 10 bob.
eh, eh,
Alafu inakufanyaga unafura, unakaa kama mtu ameishi kukula baking.
eh.
Inamaliza kidneys. It's not a good thing.
Nadhani nimeiona ghetto yetu huko inajita kae huko inaitwa Kaembe. Sasa venye umesema inafurisha watu ndio sasa nimeshikanisha.
Mpaka unaona kidneys zimefail. So Matiang'i alisema anataka kwenda kuona hiyo kijiji. Unajua anaenda kukuta nani? My brother wa babangu, my very close family.
Eh.
Silent yangu aliniita akaniambia, unajua Matiang'i amesema nini?
Mm.
Amesema tu sign affidavit, hatutawahi pika hizi pombe.
Mm.
Nikamuuliza, alafu mimi na sign aje? Nikamwambia, mama, unaona Matiang'i si chief.
Mm.
Matiang'i ni waziri wa hii Kenya.
Mm.
Na kama amesema kama uta sign uhame, si ati anakuambia uhame hii kijiji.
Mm. Mm.
Ni uhame Kenya. Kwa sababu si ati anakuambia uhame kijiji A uende kijiji B upeleke hiyo tabia yako mbaya.
Eh, jibi ukafanya hiyo shughuli huko, ah ah,
Ni uhame Kenya utoke mpaka because hakutaki sasa. Akasema, ai, ni serious hivyo.
hakutaki eh.
Nikamwambia ndio ni serious. So sign affidavit.
Mm.
Alisign affidavit. Lakini unajua samaki mkunje angali mbichi. After one month alipika. Akashikwa.
Akashikwa na alisha sign affidavit.
Na alisha sign.
Hata ipige hii kitu tena.
Sasa wale walisign na wakapika, hata hawakuendaga ati kotini, walienda kotini for formality, wamepelekwa. Wakakaa wakakaa wakakaa, akapatiwa pardon. I think alikaa miaka kaa 2 akapatiwa pardon na bu. Yote si ni wenyewe alikuwa preso. Aliniita akaniambia, mimi sioni kama nataka kutoka. Kwa nini? Juu naenda kupika. Wacha kwanza nianze nisahau mimi mwenyewe nijiambie nimesahau, nikiwa ready nimesahau.
Eh, eh,
Ndaenda. Kwa hivyo hiyo pardon sema sitaki. Ngawa uko serious? Eh. Na unajua huku kule alikuwa kitchen. Kwa hivyo alikuwa anakunywa kasupu top layer.
eh, eh.
Mawarden wakaona mama anatucheza. Wakamtoa huko wakampeleka Machakos Women's. Huko
Wakambadilisha ndonyo sasa.
wakampeleka mahali hajaiona. Shida. Alitoka huko amenipigia akaniambia sema pardon yangu ilikuja. Sitawahi pika tena.
Wanataka kutoka sasa, wanataka kutoka sasa.
Nataka kutoka. Hiyo ni faida ya babangu. Sasa kuja mjini.
Mm.
Sasa ya mamangu. Sasa niyo majengo nakwambia. Where things are just, kuna hata group inaitwa, ilikuwa imejiform hivi ya mavijana hao najaribu kurehabilitate, ilikuwa inaitwa Wesame. Wesame means nimeamua. Like we amua kama mbaya mbaya.
Mm.
Hao watoi walikuwa ni watoi wadogo, alafu nikiona ni watoi wenye wamegrow after mimi.
Kamba mbaya. Mm.
Wanakustab vizuri kabisa. Wanakunyang'anya shit.
Wanakuibia, wanaenda kubuy hizo madrugs.
Alafu sasa maze, alafu sasa drugs zimejaa kwetu.
Mm.
Ni fight tuna fight kali sana between sisi authority na university.
Mm.
Sasa kuna ka exchange ka drugs university unajua watu wa kwangu hawajui vape ni nini hizo Kirinyaga University.
University gani hiyo? Au Kirinyaga University.
Iko imeleta good things but pia iko na hakuna kitu mzuri na kuwaga perfect 100%.
Eh, eh, inakuwaga negative, positive na negative pia, kweli.
Kuna pros na cons. So among the cons ni kuna ka exchange drugs, eh?
Mm.
Hawa wetu wanawapatia mabangi manini.
Hawa wanawaletea mavape, sijui manini.
Ajili wamekuja nazo, wametoka area mbalimbali.
So kunakuwa na ka exchange. So hiyo ni vita moja najaribu. Na ujue huwezi ukasema ati wa university si watoto. You treat them like the kids you are treating here.
True.
So mi kitu niko nayo kwa roho yangu, mavijana, other than drugs, can we please try to do a soul search of our talents? Na tujue hivi tukicheza we will skip a whole generation. Unaona hii generation tunaita Gen Z? Tuta skip. These guys are not marrying. They're not ready to marry, sindio?
Ni kweli.
They're not ready to marry. These guys are doing drugs like norms. Hawa watu hawasikii. Hebu niambie, hawa watu wenye kwanza hawajaenda shule, wale wako ushago, wanakufa daily. Wejua kila weekend lazima tuzike kijana wa less than 35 years. Every weekend lazima tutasi mmoja.
Very sad.
It's very sad. Kwa hivyo we angalia, tukifika miaka 60 ama 70 hakutakuwa na tumzee. Unaona vile tunakuwa na tumzee hivi, tumzee tu advice.
Kweli.
Hatutakuwa na council of elders. Sasa pengine tukiwa na wamama ndio watakuwa council of elders. Because now the boys, where are the boys? That's why my organization has an initiative nimeita Boy Child O'Clock.
Boy child o'clock.
Boy Child O'Clock. Like, it's time for the boys. Can the government just come and rescue these boys? Because if we don't, na sikutaka kwao, imagine.
Kweli. Ni kweli.
Pia life pale imetufix. Unajua zamani kulikuwa na wazazi wawili. Sahi pale tuko, a lot of single parenthood. Both baba analea watoto na mama analea watoto pekee. They're doing it separately.
Ni kweli, ni kweli.
Na you cannot say ati ni kweli walikuwa irresponsible in their lives. Devi, mimi 2022 on 27th I woke up married. I slept widowed. So what am I right now? I'm a single mother. So why judge single mother ukimwona huko nje?
Kweli. Eh, kweli, kweli.
You don't know the reason yenye ilifanya akafika hapo kukuwa single mother.
Hufai kujudge hata single fathers. By the way, niko na mabeshte ma single fathers.
Usiwahi hata single father. Na mimi kama kuna watu mimi hupatia heko ni single fathers. That's why my NGO also has an initiative for widowers and single fathers. Because gava huku inalia single women na inalia widows.
Kweli.
Mimi nikupatie a practical example.
Boy child amesahaulika huko.
When I lost my husband, my whole family, my community leaders walikuja kwangu. Mpaka nikamaliza eda, karibu a whole year, they are still coming, checking up on me. Haja, what do you need? Nini? I lost a neighbor. Neighbor wangu alipoteza bibi. Nobody cared. After mazishi, nobody cared. It's me, mi nilikuwa nakaa hivi na imagine huyu buda kitu ana feel.
Eh, kweli.
Naenda kwake namuuliza, una feel aje? Ananiambia, "Je, niko." Naambia, No, don't be strong with me. Mimi I've drunk from this cup. I know it's not okay. Tell me what you feel." Because talking about it really helps.
True, true.
Unaona kurepeat hiyo episode ili happen, tulienda tukaenda hosi, then you post, you cry, it deflates, it helps kabisa.
Eh.
So I used to encourage him, don't be strong with me, because me, I've drank this cup, I know.
So una encourage vijana, mtu akiwa kwa shida sijifungie, kulia imekubalika.
Hapana. Like mi napeaga watu namba yangu, nawaambia kulia, you are human.
Boy child kulia imekubalika, kulia lia. Eh.
You are, wacha, unaona hizi upuzi za ati hata niliambiaga Fatu, wachaga kuambia Idi ati mwanaume aliagi. Idi lia, you feel like crying. Idi lia.
Eh.
Hakuna paka ya wanaume.
Yaani kweli ni kweli. Ni kweli boy child wanaambia kwa tia tia sijui utajikaze kimwanaume nini.
Jikaze, hakuna, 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 hakuna kulia.
Lia hiyo feeling kutoke na ishe.
Lia itoke.
Eh. Kweli kweli kabisa.
Lia ikutoke. Me, I have seen men, me since I started encouraging men to cry, I've seen men come to me and they cry and they tunatokaga hapo akiwa deflated. Because sasa unaambia huyu mtu asilie, akienda kwa wanaume wenzake watamjudge, akienda kwa mwanamke sasa ndiye atamtukana kabisa.
Eh, kweli. Hiyo ndio shida sahihi iko kabisa. Kwanza ni adui wa kijana anakuwa ni kijana mwenzake.
Kwanza wanamwambia sasa wewe, sasa wewe. Sasa wewe una sasa hizo vitu unapitiaje? Kwani wewe ni fala? Busy.
Eh, ama mtu anaweza kucheka, wanaanza wenye huku tako wajue, unaona?
You're not helping. Alafu anashare na people wenye kutaka wajue. You know?
Sasa inafanya by the way tuna happen sana mavijana. Best yako akikuja share na wewe issue, usiende kuambia watu wengine. Wewe ujue amekuwa na wewe ni msemo special sana, ndio kwa maana ameamua afungue roho, ajibonge, unaona?
Kabisa. Kabisa.
Ameamua afungue roho ajibonge. So mtu akikuja ajibonge, kijana usiende kuexpose kijana mwenzako. Tulia tu na hiyo information.
So I
Kama kuna piece of advice unaweza muadvise, muadvise.
advise
Kama ni beyond wewe mwenyewe, hata pia wewe mwenyewe unaona hiyo situation huwezi muadvise, hata afadhali umwambie aende akatafute usaidizi kwingine na unyamaze.
counselor.
Kuliko kwenda kuongeongea. Jilio ndio tunafanya mavijana sasa wanaogopa, unapata mtu anapitia shit, mtu anapitia lot, lakini hawezi jibonga, si ndio? Khadija, jili anaogopa, kibonga anaona utaenda hivi urudi hivi upate watu wameka kona, so na jina yako watu wanaanza kusengenya.
Kabisa.
So unaona hizo zinafanya mtu anaogopa na si poa. Unaona? Si poa, heri mtu ajibonge na unyamaze nao kuliko uambiwe ati fulani fulani alijinyonga.
Good. Ama ameenda amefanyia familia yake shit, unashangaa alikuwa alifikaje huko?
Eh, si ndio? Alifikaje? Mtu ameenda amekata kata family mzima.
But this person amewapatia poison, amewashoot. But it's because this person thought this problem I have, hakuna mtu. Watu wameface mashida huku nje. Kuna wimbo ya Wasapere wanasemaga, nyinyi mnakuja hapa mnalia mumelose mtoto mmoja.
Eh, true.
Kwetu tumelose 1000 na bado ndio hawa sisi.
Hiyo ni ngoma.
Ah, ni ngoma ya Kikuyu inasema
Eh, na kweli ngoma pia kwa kazi zingine kwa zina reflect reality.
sana sana, inauliza nyinyi mnalia hapa kwa sababu ati mumelose mtoto mmoja. Si kwetu tumelose 1000 na hatuonagi cash yet. Hiyo I feel inaikuwa encourage like sasa hiyo unaona ati ni kubwa sana bro.
Eh, kweli.
Watu wameipitia, watu wamesurvive, watu wame move on and people are okay.
Wewe si wa kwanza. Eh, kweli.
Mimi when I lost my husband I thought I'd, mimi I got suicidal. Nilikuwa nafikiria niende hata mimi niingie kwa ditch, lakini kuna kumbuka mtoi wangu na shindu sasa nitakuwa nimemwacha na nani? This what kama hauna mtu anakushikilia, Devi, it's very easy kuziactualize. Very easy.
Mtu feel kama amefika mwisho kabisa.
Kama umefika mwisho. Na saa hii maboys, alafu mimi kuna kitu moja mimi naambia maboys sana because me I am so for your point. Mimi mtu aliniulizaje, je, wewe uko na mtoto msichana? Kwa nini umeadvocate vijana sana? Nikamwambia juu mtoto wangu msichana anataka siku atafika kuolewa aolewe na a sober person.
True.
Asiolewe na mtu ako na trauma tu zake, amebeba,
True, true, true. Mtu ako bita bita hapo.
akuje sasa amezidampia Soni na siko.
Eh, kweli. Na inaanza na wewe. Ni wewe mwenyewe uanze kujenga hiyo,
Na ina ni wewe uanze kujenga. Tunasemaga kila mtu akifagia ka radius kake ka compound. Kila mtu afagie.
kutakuwa kusafi kwako.
Kutakuwa kusafi everywhere. Hakuna mahali tutaneed mtu akuja kufagia because everyone is doing their part.
True.
So can we do kila mtu ado part yake? Mimi naambiaga mavijana hivi. Because sasa unaona kwanza sasa ukiangalia Devi unapata families. Badala hata waachane kwa uzuri na divorce ni kuuana. Like if I'm not having you, nobody's having you.
Yeah.
Ama wengine wanasema sitaki wewe ufanye mtu mwingine hivi umenifanyia. So afadhali nikumali.
Kumalize.
Si unaona?
Eh, kweli.
But mimi naambia watu aje. For me hata mimi huambia mtoto wangu daily. So ni unaona ukiolewa mama, usikie this thing kwanza uone red flags, don't ever ignore red flags. Two, Soni, ukiona this thing imekufika mwisho, please come back to me. Please come back to me when you're healthy, when you're whole.
Eh, sasa nini?
Me, I would rather have a divorced girl
Eh, than a dead one.
than a dead one. Devi, wewe ni shahidi, I have a relative mwenye alikuwa in a very abusive marriage.
Eh, kweli.
Hakubakisha hivi kuuliwa.
Alibakisha hivyo, ni kweli.
Hakubakisha hivi kuuliwa.
Ni kweli alibakisha hivyo kabisa.
Tulijaribu na love ni kitu shit wewe jua. Hey, Devi. Lakini mimi naambiaga mtu and I tell my daughter, please love, but jibakishie pako pa kulive.
Eh, oga very bad eh. Eh.
Yeah? Because people are tolerating nonsense in marriages in the name of watu wasiseme niliachwa, watu wasiniite divorcee, watu wasiniite nilitoka kwangu.
Eh, kweli kweli. Eh.
Unajua mtu anasema wewe, watu watasemaje huyu aliachwa. Alafu pia wanakutukana huku nje, kwanza ulishindwa mpaka kuweka kwako unanishow nini?
Eh, kweli si uongo.
Bro, those are very insensitive sentiments.
Ah, maneno ulizaliwa ulipata maneno na maneno utacha maneno. So usikubali maneno. Mtu asikubali maneno, ile maneno ulipata.
Usikufe kwa usikufe.
So ukikubali maneno kudrill. Ha, hapo ni mwisho.
Na nyinyi mnakutana mkiwa watu wazima, ukumbuke kila mtu ako na background. Kuna mtu background yake amefundishwa kunyamaza ni peace. Na kuna mwingine amefundishwa kunyamaza huyu mtu amekasiriki. So kitambo, if you don't discuss your cultures and come back together and blend, mtaishi hamtakaa.
Amekasirikia. Hamtakaa kweli.
Lakini kama kuna kitu Devi, hata wewe nakwambia kakangu, don't ever tolerate is violence.
Eh, kweli violence ni mbaya kabisa.
Ikifika ni violence, ishakuwa physical, please walk away.
Ikishakuwa physical hapo sasa blunder. Khadija, unaweza tuambia since uanze career yako ni nani anakuwa amekuinfluence tu sana, yani unaona kama idol wako kinda?
Well, first off, mamangu. Now that my dad is not there, my dad is the one aliniingiza kwa leadership.
Yeah.
But when my dad passed on, my mom took the mantle. Alichukua mantle na akaniguide. After mamangu ameniguide, walikuwa wanapeana kama relays. Unaona vile zile mbio za relays.
Yeah.
My dad started this race on me.
Into leadership by introducing me into politics. When my dad died, akaachia mamangu, si ndio? Mamangu mentored, she's also a politician. Mamangu mentored me, then I got married to a political man. My husband supported me wholeheartedly. Unaonaga vile wanasemaga Kenya kitambo upate bibi na bwana na bibi ni mwanasiasa. Hakunaga family nyingi kama hizo. It's true. For a political woman, unless you get a very supportive man, very understanding man mwenye atakuwa anaona TV yake hivi na mabeshte wake, anaona huyo ni bibi yangu ako katikati ya mabigwigs na hata afikiria yeye ni mboga. Kitambo upate huyo mtu.
Ni wachache sana.
Ai.
Ni wachache sana.
Mwenye hata afikiria ati hii ni book nimepeana huko inasomwa insha. Ai ai ai, ai, ni wachache Devi.
Hapa hakuna kazi, unajua hapa mwenye anaelewa tu kabisa na ako tu poa tu nini.
Anasema hapa hakuna kazi. Kitambo upate huyo. Ai. Mwenye anaelewa tu. Na ako tu poa. Na hata akiambia ni mabeshte wake, alikuwa anaambia na mabeshte wake. Acha wewe. Mama anafika hapo aje? Ati na wewe uko huko ati kwanza unajua yeye alikuwa na ofisi ya conveyance, so in the layman language ni broker. Nafikiri anakaa hapo anakuya wewe ni broker hapa na anakaa huko na wabunge na magava wewe.
Na magavana na
But he ignored all that and supported me so much into my career. Two, but when my husband died, Weta carried. Weta alinipick mbele, but silently. But when my dad passed on, it became very loud. Hapo ndo alinichukua. Hiyo time nilikuwa Weta akinichukua when my dad died, niliingia kama youth league. Nilikuwa kwanza youth. Sasa kwambia babangu ananiambia kama huko kwa table, wewe kwa tu fan.
Wekuwa tu fan si nini?
Wewe kwa tu fan, usikuwe na mambo mob. So nilipoingia mimi nilijua hivyo ndio budangu ameniambia. Na amedai, wewe jua I'm going for a table.
Kujipanga.
So nilienda kwa table ya youth league. Huko nikakuwa deputy president. President wangu alikuwa Charlie, alikuwa anaitwa Wakoli. Akaenda Belgium, akaniacha ni mimi president. Huko ndio mara yangu ya kwanza kuingia hivi nilikuta sasa Weta. Watu tunaona kwa TV
Kuna watu kwa TV before.
before. Sasa nimeingia nimepata Weta, nakuta Wakoli, nakuta Bifoli Wakoli, nakuta Munyes.
Sasa mnapatana nao.
Watu mimi nimeshikwa kwa TV. Mpaka Bifoli alinitumanga chai msichana. Niletee chai. Mama alikuwa hapo, alikuwa anaitwa, oh God bless that woman. Alikuwa amekaa hapo, alikuwa anaitwa Gloria. Ananiambia umekuja hapa kuserve watu chai. You're here as a leader. So umekuja hapa kusimamia vijana.
Kweli.
Sit. Akamwambia mheshimiwa, tafuta person wako akupee chai.
Wakutuma hapo.
Akamwambia Weta, this girl is not serving this man tea. Mpaka hapo nikaona haya, kumbe huku mtu wa mjeuri.
Kweli.
Hey!
Ukang'aa, ulikuwa ung'am before.
Haya, nilikuwa mpaka nilikuwa na mama na kumpe.
Ukapelekwa na rada. La pia
Huyo mama akaniambia, hey, unaenda hapo ndio nikajua politics, you have to fight for space and recognition.
Kweli.
If you don't, utaishi winga kuitako.
Na mimi nadhani hii life tuko tu hivyo tu kila kitu.
You have to fight. Na mavijana ni kama sisi ndio tunaogopa, lakini maze fight like nobody matters nini. So after that, Weta has really, Moses Wetangula, may God bless you. He has never left my hand.
Mungu akushikilia kabisa.
Amenishikilia kabisa like a daughter. Watu wengi ushindaga wakifikiria mambo zao, but me, I say this man is literally my father. Literally. And amenismentor mpaka mahali nimefika leo that naweza nikachukua dera niseme napatia mtu dera. Because he taught me courage. He instilled being fearless on this. Aliniambia huko kwa siasa, huko we usiogope siasa.
Usiogope siasa, iface.
Na usitukanwe. Zamani nilikuwa natukanwa nalia.
Wacha kwa politics.
Hey! Oh, kwanza nilipoingia tu
Hiyo hata mimi najua, hiyo hata mimi sijui mambo za politics sana, lakini najua unafaa kwa like ufai kuwa unachukua hizo words hivyo.
nakwambia nilipoingia tu kwa hiyo docket ya election. Unajua ile election huwa unasainia watu nomination certificates. Na unajua kama watu watano, si wanataka kukitia MP watu watano. Wewe unatoka hapo na rafiki huyu mwenye amewin.
Wewe mmoja. Wewe ndo maadui.
Hao wengine wote maadui na wanasema watakupea results.
Sababu, wewe ndo sababu. Yaani kila mtu anatafutia sababu ya
Kwanza wanasema ulihongwa, wanasema sijui ulifanywaje, wanasema wewe ni demu ya huyo mtu ndio maana umempea certificate. So walikuwa wanasema hivyo, mimi nalia. Nataka niambia sasa utaishikilia mpaka lini?
Acha uongee.
Si wacha na waongee.
Fanya kazi yako.
Wewe fanya kazi yako. Akasema unaona watu akina Uhuru wanatukana aje, lakini kiona kweli watu wanaitwa mpaka watoto wa umbwa. Pia hata sijafaa kuitwa hapo. So I grew up very thin. Sasa hata mimi nimephotoshopiwa sijui nikiwa na nani naked sijui wapi. I used to mpaka nakimbilia hazi yangu mbele. Namwambia kuna Photoshop imetoka. Ananiambia, "No, I've already seen it." Namwambia, "Okay, what do you feel?" Anasema, "Nothing, this is politics. I can see it's a photo. I know your body." You know? Alikuwa ananiambia mimi I know your me it's me who, I'm your husband, I know your body.
Sasa nini?
So watu wananiletea picha Ya mtu mimi najua aje?
Si wewe.
So wachana na hizi vitu. So I used to, hapo niligrow nika ma photoshops.
Mpaka wali Photoshop yani. Watu basi. Watu ni ngori.
Ma photoshops.
Ni ngori.
Aya, aya. Niko mpaka ananiambia, "Mimi najua mwili wako, Hadija. Why are you crying? Hii ni kichwa ni yako, lakini the body is not yours. So do your work. Wacha kushinda ukibother what I feel about it. Wacha na naambia now, what about your family?" Anasema, "You are married to me, not my family. Wewe umeolewa na nani kwani?" See, that kind of support, mimi siwezi nikakwambia ni mtu mmoja amenicarry through.
Kweli.
It is wameachiana hivyo. And that is ilianza na mzae, mother, kakuja kwa hazi, Weta ndio huyo sasa.
Nilianza na mzae, marehemu, kuja kwa mother, kakuja kwa azi, weta mpaka sasa hii.
Si unaona? Sasa hii niko na hii si unajua mlima imekatikana.
Mlima imekatika.
Si unaona mlima imekatika. Sasa hii mlima ikiwa imekatika hivyo, sasa nimepata mtu mwingine naye ni fearless. Sasa huyu ananimeesha kucha, fangs. Yaani umeona ameniweka meno zingine mrefu, makucha zingine, amenifanya nimekuwa so fearless and so crude.
Waume kabisa.
Anaitwa CS Roko.
Chess Roko.
CS Roko anatufundisha ile ya wewe uko siasa, usiogope.
Piga siasa, piga kazi yako.
Wewe hatuwezi kuwa tunatukana huku na watu ati nyamaza in the name of what? Kwani sisi tuko church?
Si ati nini?
Siku ya Sunday tunaenda church, tumetulia. But this other day,
Kuna video ingine niliona ilikuwa ina trend by the way, hapo umekuzia story ya politics na kutoa fans na nini. Kuna video ingine niliona ilikuwa ina trend, ulikuwa umebeba dera. Hiyo dera ilikuwa ni ya nani?
Ya Gachagua.
Hebu unaweza tuambia ulikuwa unasema kwa hiyo video?
Hiyo dera ni ya Gachagua. Alifanya hivi after Ol Kalou imeshinda. After Ol Kalou ilishinda, ambapo Ol Kalou ilishinda one na sisi tumeshinda. Mimi ni wa two term, by the way.
Wewe ni wa two term.
Mimi ni wa two term. So after Ol Kalou imeshinda one term, wakasherehekea sana ati wao wako na wameshinda. Sisi tunawakumbusha, sisi tumeshinda by elections nane na nyinyi mmeshinda moja.
Out of 9 nyinyi mlishinda 8.
Moja. So why are you celebrating?
Hao wameshinda moja, nyinyi mmeshinda 8, si ndio?
Moja. Sisi tumeshinda nane. So why do you think we are feeling all the pinch? Okay? But sasa Gachagua yeye alienda akasema ati sasa akitukanana akasema, na ukiona wa mama walikuja na lipstick, hivyo ndio Gachagua alikuwa anasema, alikuwa anaongea na Kikuyu, una lipstick, wanaenda wanajiponspons uso ndio wakuja wa confuse vijana wetu, wanarudi hivi kwa gari wanajiponspons, ndio ati wanavaa nini, ndio wa confuse vijana wetu, wa vijana wetu waweze kupigia ati UDA kura, lakini vijana wetu so hiyo ikatujamisha. Unajua kwa siasa kuna kuwaga na political parties. Mimi nimekwambia mimi ni wa Ford Kenya, life member of Ford Kenya. Lakini vile tuko kwa hii government ya coalition government ya UDA, si ndio?
Yeah, kweli.
So lakini it doesn't mean ati nitaona mama wa UDA akitukanwa ninyamaze. Hata kama ni mtu wa kwetu two term alitukana mama wa one term, bado tungecondemn.
So ulikuwa una defend wa mama generally.
Mimi nilikuwa na defend wa mama.
Nice one.
Okay?
Sawa.
Because sasa tuko na katiba yetu, tuko na hii story ya a third gender rule. So tunajaribu ku encourage wa mama waingie kwa hizi positions mainstream, wacha hizi women rep. Hii mainstream MP, governor, wavae.
Wavae, aha.
Lakini kukitokea watu kama kina Gachagua wana intimidate wa mama hivyo, it will scare women, especially the young women.
True.
So we had to show the women that our tribe and our political party, first off, is woman political party. Okay?
Nice one.
So mimi nikasema Gachagua juu na hii ni mara ya pili kutukana wa mama. Pia akitukana DP Kindiki, anamtukanaga ati ni Sofia, anamtaja na mama
Sijui. Toka soprano, sijui
Soprano, yani ni kama Gachagua anapenda wamama sana kuwatukana, kuwadhalilisha. So si mimi nilichoka. Mimi nikaambia wamama wenzangu, hapana, huyu boy ametuzoea mazee. Huyu jomba ametuzoea vibaya.
Lazima akomeshwe kidogo.
Lazima akomeshwe. Na sasa juu sisi hatujafundishwa kutukana na mbaba. Ndio tukuwe na mindset, si mbaba, tumpeni dera.
Kwanza.
Unajua akivaa dera sitaona ni mbaba namtukana.
Atakosha pick side au kwanza kwa side gani?
Kwanza tuanze nijue na kutukana na mama mwenza. Juu pale sasa ujue akiingia kwa vita ya mambo kwa ni into the badlands.
Mama.
Hapo ameanza, si atamaliza. Hiyo sisi tutaimaliza our way. Na si unaona ipo? Umemsikia ametukana mama tena?
Sijasikia. Sisi tangu hiyo video hiyo.
Since nimpebea juu nilimbebea dera, nikamwambia sasa Gachagua atutukane na umevaa mfuto. Alafu mimi napenda mabloggers wa Kenya waliamkia aje. Walimpiga walimpotosha na marinda na malipstick.
Sasa haya ameacha kutukana wamama.
Hawakuchelewa. Eh.
And that was our, sisi tutaka tu ache kutukana.
Kwanzia hiyo siku hajaongelea wamama tena.
Achaongelelea wamama. In fact alienda Wamunyoro akasema yeye anaheshimu wamama na yeye kuwa na wa support base yake ni wamama na yeye atatukana wamama tena. Lakini tungemnyamazia kesho angeamka aseme. Na wacha nikwambie Devi.
Angeendelea.
Uboy, na, although we were not talking about politics, amemislead watu sana because when he was impeached, kwanza wao walikuwa na reason zao za kuimpeachiana ambazo mpaka wale hazijawahi letwa kwa limelight. Yeye hajawahi leta reason aliimpeachiwa, na unajua yeye ndiye anafaa kuleta reason za hajawahi.
True.
Okay?
Amenyamaza.
Alinyamazia. But alipoimpeachiwa, si ati aliimpeachiwa kukaappointiwa president, deputy president from another tribe. Alitolewa tu pande ya mlima. But yeye ametupiganisha style ni kama Kindiki si Mkikuyu. Sasa ndio tunajua Kindiki ni Mtharaka. No, that's not fine. That's not right.
Na hiyo bado ni wanasemaga mulima.
Ukikumbuka na hiyo ni mlima.
Hiyo bado ni mulima.
Na unakumbuka wakati wa Kibaki akiwin kura walikuwa wanasema wanangojea kura za wapi?
Ah, Tharaka Nithi.
Kwa hivyo leo Tharaka Nithi juu deputy president ametoka huko, si wa Kikuyu, ni Mtharaka.
Ah.
Uongo. Uongo. Hiyo sasa ni ukabila ile. Na ujue kama kuna kitu ilimtoa boy ni ukabila.
Hiyo ni ukabila.
Anaenda Mount Elgon anaongelea mambo ya Mount Kenya. Aje sasa?
Ukabila ni mbaya.
Anaenda Coast.
Ukabila ni mbaya. Generally ukabila ni mbaya.
Ukabila ni mbaya, Devi. It can kill this whole country and burn it to ashes.
Na Wakenya kama mchagua viongozi, tuchague viongozi wenye sio wa kabila.
Kwanza this time mimi na advice aje maboys. Si kuko na political parties.
Eh.
Jua political parties ni kama vile umeenda pale Emba Tao. Political party is a bus. Okay? Ni gari inakufikisha Emba. Royal itakufikisha Emba.
Kweli.
Embassava itakufikisha Emba. Unaweza panda yoyote ile inaenda hivi Utawala itakufikisha Emba ushuke, okay? So stop attaching, don't elect bad leaders.
Kweli kweli.
Eh? Ati kwa sababu unaambiwa huyu ni wa DCP ama ni wa mlima gani ama no. Can you look at David? That's why constitution imeleta independent candidates.
Kweli. Design anaweza kuwa hayuko kwa hizi machama.
Na ni yeye credible.
But ni yeye watu wamemchagua juu watu wameona anaweza fanya kazi.
Ana potential.
So watu wasichague ni ukabila pia. Watu waangalie mtu ako na potential ya kudeliver, si ndio? Ya kuwafanyia kazi kama kiongozi wao.
Kabisa. Yeah.
Nice one. Madam Mustafa, what has been your most difficult stage of your career?
When my dad died, well, I thought I would never do politics again. When my dad died, I felt like I have lost the biggest motivation. Alafu, when my husband died, remember my dad left me, my mom akatake, and of course my mom is not loud. Sindio? So when my husband came in loud and then he dies. Kwanza wacha nikwambie Devi. My husband died in 2022, February. 2022, nilikuwa 3 months to nomination. Remember mimi ni director wa election, so I'm supposed to run a nomination. Here I am, nime lose the biggest motivate.
Pressure. Pressure.
And then my husband alikuwa alinifunza not to be corrupt. Unaona vile watu husema ati alipewa hongo. Suleiman alikuwa ananiambia hapana. Hiyo hongo hatujata inaweza kuja tumalize huku. You don't have to pick anybody's money.
True.
You don't have to. Alikuwa ananiambia hapana, acha Mungu akubless. Na hata ukisikia vijana huku nje wakisema ati clean money don't make you rich, and kuna kabisa wanasemaga about dirty money and clean money, but him, he really discouraged me na dirty money, clean money.
Rich. Na dirty money.
Yeah. So that time I hit my bottom rock for one whole year. First of all, you know we have EDA, the 150 days of mourning. Sikuzimalizia kwa nyumba. I had to go and work because Weta alisema tumefikia nomination, Khadija. You need to come and do preparations for the nomination.
Na yenyewe ndio ulikuwa ushafanya hiyo shughuli yote mpaka hapo. Sasa kuna venye ungeachia mtu mwingine afanye.
Hakuna. I am mourning. Huko nobody understands what I'm going through. So sometimes nilikuwa nakaa niko kwa meeting and then this hot lamp would come and I want to cry. Na ikikuja imekuja. Ikikuja Devi imekuja. So because hao watu walikuwa the closest to me, they could understand, I could just tell them I need some air. Niende nilie kwa gari Devi, nilie, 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 nilie. Nikideflate, ninawe uso, nirudi kwa mkutano. I don't think I've, I don't, I would never want to hit low like that. That was really low. It was my lowest. It was my lowest. Na Devi, ukiwa hiyo na mtu amefiwa na bwana, usiwahi assume ako sawa. They are not.
Hata bibi, for I know even widowers go through the same. Ni vile sasa men ati wamestructuriwa,
Ati hao ni wa strong.
ati hakuna, they're not strong.
Watu wasaidiane. Ukiona msee ako shida kama hiyo, watu wasiassume ati tu ati oh, bibi yake alikufa yako strong.
They're not strong.
Unatokelezea best yako hapo, jirani yako, unajua?
Hayuko strong. Yeah.
Mtu yote ako karibu na wewe unajua amepitia hiyo shida, unatokelezea hapo, unamuencourage kidogo. Mambo mbili tatu ana feel life inafaa kuwa inaendelea, sio ni kama inafaa kuwa ni kama imekuja to an end. So, Khadija, what does leadership mean to you?
It means changing and creating a positive impact to my people. If I am in leadership today, and by the end of it all, I will not be mentioned, not me reminding people what I did. I will be not mentioned by people in my community as someone who brought impact, then nitakuwa I did nothing. I did not use my leadership position as God would have wanted me to. Kama after nitafika kwa retirement, nimetoka kwa my active age, tuseme nimefika, Mwenyezi Mungu anijalie nikuwe mzee still in leadership, yet hakuna watu watawahi simama waseme Khadija did this, Khadija changed this, Khadija improved this, then I should not have been given this opportunity by God to be here.
Khadija, unaweza tuambia wewe kama kiongozi mwanamke ni challenges gani viongozi wanawake wanapitiaga?
First off, here hizo ni mingi. First off, Devi, we have cultures that think mwanamke anafaa kuwa home. Hata anakuambia live ati unafanyaga kazi gani? Ambaye amekuwa tu siasa. Hatuwezani.
Hizo culture unasema hawa wanajua mwanamke anafaa kuwa yako kijana.
Hatuwezani, hatuwezani.
Kama our brothers wa Somali, si ndio?
Hata the Muslim community ndio inaanza kuchange, kutu embrace, eh? Ukienda kwa Waluhya sasa pia ndio wameanza kuchange. Kwa Wajaluo kwa wameanza kuchange. Kwa Waluhya mimi remember kuna mtu aliniuliza, hii kiti ya women rep hatuwezi tuma mwanaume ende ataletaga maneno kwa wanawake.
Aende.
Mnatuma mwanamke Nairobi kufanya nini?
Wacha.
Ai. Basi I represent tu wa mama, ni representative tu. Naambia sasa wakianza kuongea mambo ya pads utafanya nini? Wewe utachangia nini? Na ujui hata wewe unajua kwanza kununua pad. Anasema sisi tutakuwa na assistant mwanamke. Lakini yani kuna people they don't believe mwanamke ako kwa leadership.
Yaani bado amekataa, yani anatafuta tu.
That is the biggest challenge. Two, as a woman in politics, men also get rigid. Anasema leo nasikia kula chakula za bibi. Na sasa hiyo ndio mko. Na wajua Devi, unajua siasa haipigagwi usiku mchana. First off tuelewane.
Sasa inapigwa usiku.
Siasa upigwa usiku.
Ndio vitu zinachorwa sasa, watu wanaingia table.
Ndio watu wanaingia table. Kuche?
Kesho tunafanya hivi, hapa tunafanya hivi.
Usiwahi expect siasa upigwe usiku, mchana.
Jini mchana mko kwa ground.
Mchana kwa ground. Uko ni implementation.
Kweli kweli.
Policy inakuwa usiku. Na most of the time haikuwa kwa kanisa ama kwa hall. Haikuwa kwa kanisa ama wapi?
Kwa hall.
Kwa hall. Itakuwa wapi?
Kwa restaurant wapi, kwa hoteli.
Kwa mabaa, kwa restaurant, kwa lounges.
Kweli.
Sasa wewe Devi, bibi yako ati bibi yako ako wapi?
Ako nje saa hizi.
Sai.
Bulanda.
Bulan. Ati ako nani? Ay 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 ay.
Ako kazi.
Yaani ni insha umepeana kasomo hivyo? Ay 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 ay. Unaona?
Noma.
Such kind of things. Two, as much as kama sasa wacha nikwambie practical story about me. Why, Devi, mimi I'm 38 and only have one child. When politics got into me kwa bloodstream, unajua nyinyi ndio mnajuaga ati siasa inakuaga ati sasa tuko 2026.
6
Sasa nyinyi ndio mnajua ati siasa ndio imeanza 2026 now.
Yeah, 2026.
So us in politics, we know sahii tuko pre-election period. Okay? Tuko pre-election period. Next year tunaingia election period. After that, tunatoka election period tunaenda post-election period.
Period.
Tunakuwa na mwaka tu moja free.
Tukimaliza tu hivi post election period, ndio tumeingia pre-election. It's a cycle. Kama vile unaonaga egg, larva, pupa, adult. Unaonaga hivyo tulisoma ni ka cycle, hakuna kutulia.
Iko tu hivi hakuna kutulia.
So mbele kabla tufike hapa pre-election period, tulikuwa sasa post, si ndio? Tumekaa kwa post nini, alafu sasa tuko kusaidia president kufanya mambo 1 2 3. And by the way, kwanza kama hii administration haijafanya leaders wakakaa nyumbani. Cause tuko na kundi linaitwa Jamii Imara Mashinani. Tulikaa hivi tukaona ni rahisi sana kuuza uongo kuliko kuuza ukweli.
Uongo inakula.
Uongo ai.
Uongo nasema uongo inakula.
Uongo, uongo. Saa hii hivi unaona saa hii ukinipea lift hivi tuende hivi njia ya Jogoo Road. Tuonekane ni mtu huyu mmoja tu awe ni mdaku. Aende pale benzetu aseme, kwani Adija alianza na Gana Davisco lini?
Wewe si uongo, itakula.
Ai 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 ai. Na kweli ita spread.
Ita spread mbaya sana, ni kweli.
Na lakini mtu akitoka wewe ukienda ukiwaambiaje, tumetoka na Adija alikuwa podcast anasema akatoka Kirinyaga. They will first of all doubt.
Nakuja. Kweli si uongo.
Adija akatoka Kirinyaga tu juu ya podcast ya 3 hours ama 2 hours all the way.
All the way to Nairobi.
Watasema uongo. Hiyo tu ndio ilikuwa.
Si
They will not believe. Lakini itakuwa rahisi sana wao kubelieve. So uongo ukula sana.
Uongo.
Na opposition, kazi ya opposition ni kuspread uongo. Kazi ya opposition. Opposition hata kama government inafanya 90%, hakuna government inaweza fanya 100.
True.
Usidanganywa. Tuseme government hata ipatie 80%. Kama government inafanya 80% correct, ujue katiba imesema state officers hawafai kwenda kwa podium kupiga
Piga siasa.
siasa. Hatufai, si ndio? Lakini wanasiasa si wanafaa, nao ndio wako opposition. Nakumbuka opposition hawataenda kusema ati let me say kitu kama SHA. Hawezi enda waseme kwa nini wanachukia SHA. The real truth, kwa nini wanachukia? Because there is a real truth. Kwa nini inafanya wachukie SHA?
Kweli.
Wao wataenda tu kusema SHA haifanyi. Si ndio?
Kweli.
But the truth is, Devi, nikwambie leo, those people pay SHA but they don't use SHA, including me. Okay? I can show you on my phone. Mimi ukatwa SHA almost 50,000 per year. Kuna mtu anakatwa SHA 3500 per year. Kuna mtu mimi nakatwa SHA hiyo pesa yote, na nikienda hospitali nikiwapatia my private insurance, they will not look at SHA. Yet I pay how much?
Almost 50K per year.
They won't look at my SHA. Watasema hatutaki, tunataka. Kwa hivyo SHA yangu haitawahi guswa.
True.
Si ndio?
Kweli.
Lakini kumbuka kuna mtu ako Shauri anaendaga dialysis every week. Na yeye analipanga 36 per year. 3600. Si kuna mtu analipa 3600 per year?
Per year.
Because analipa, I think, me I have people wanalipa I think 32 per year. Dialysis moja, session moja is 6,000. So yake ya 1 year inaweza ikacover.
Haiwezi kakava hiyo 6,000, hizo 6,000 zote.
Kwa hivyo 50,000 yangu yenye itumiwi inaenda wapi?
Ina balance.
That's why inaitwa universal health.
Lakini opposition is explain hivyo.
Sasa opposition haiwezi explain hivyo. First of all, wako na machungu. Kwa nini tunalipa kitu hatutumii? First of all,
So wana mislead watu na uongo na
wanaume msiende kulipa, ndio sasa hizo pesa zikuwa na deficit, gava ifanye nini?
ifail.
Ifail. So kitu ulisikia sisi hao wenye wanasema ni Sifuna wakisema ati Bumula kusijengwe affordable housing goes kuku haiwezi panda 15 floor. Ulisikia?
Nilisikia.
Wewe mtu anasema hivyo, yeye anajua kukaa usha nini? Ghetto ni nini?
Ajui.
Anajua?
Ajui.
Wale watu wanasema Gikomba watu wanafukuzwa. Ashawahi kushop Gikomba?
Watu wanaongeaga tu watu hawajafika huko hata kubuy kitu.
Wananunuaga Mr. Price huko Kilimani. Kwa hivyo hawajui vitu si upitia tukienda Gikomba.
Kweli.
Ati Gikomba saa zingine tunaendaga mpaka na gumboot na viatu kwa kibeti.
Na gumboots nini, true.
Tukitoka ndio tuvae viatu and they don't know.
True, hawajui struggles za Gikomba.
Yet hawataki watu wetu wa embrace kujengewa modern market yenye hatutawahi kanyaga hizo vitu.
Kweli.
So the truth yao inasell sana.
Ina sell sana.
Lakini ukweli sema Gikomba inajengwa, Gikomba sasa hii Gikomba inajengwa, inakuja poa sana.
Sasa hatutaenda na magambo hivyo tunaendaga, si ni kweli?
Kweli, kweli kabisa.
Na watu wanasema isijengwe, they don't go to Gikomba. They don't even know Gikomba inakaa aje. Hata ukimwambia nipeleke kwa kati inajui.
Ajui.
Si ndio? But yeye ndio namba one kuambia watu usikubali Gikomba ifanye nini?
Kweli.
That is the sad thing about politics.
Ijengwe, ibomolewe, ijengwe poa.
So unaona?
Kweli.
So hii kikundi yetu ya Jamii Imara Mashinani tukaambiana aje, sisi ni technocrats. Sisi ndio tunajua vile gava inafanya.
Yeah.
Twendeni tuambie watu ukweli wa vitu vile zinafanya nini.
Zenye serikali inafanya.
Na hatuendi kama rally. Tunaenda tu tunaita group kila kaunti, kila kaunti, tunamwambia aje, mtu yote ako na swali ama ako na maoni ya tuseme kama mimi Ken Invest kule niko ni kwa wawekezaji.
Yeah.
Tuseme mtu ametoka US anakuja anataka kuweka kiwanda cha mchele, atakuja Ken Invest, tumwambie unataka kuweka mchele, mchele ina gani? Atuambie Bishori, tutamwambia Bishori utapata Bura, utapata Ahero na utapata Queen of Mchele Kirinyaga.
Yeah.
So wewe unaona ni wapi unaweza taka? Yeye kwa Kirinyaga nao ni Queen of Rice.
Unasema Kirinyaga ndo queen of rice.
Sasa wewe mwekezaji unaona ni wapi kuko favorable na wewe? Mpaka tutampeleka site visits. Huku ndio Bura, huku ndio Ahero, huku ndio Kirinyaga, si ndio?
Ahero. Kirinyaga.
Alafu ukikuja huko huko kwa ofisi yetu ya Ken Invest 14th floor, tutamtoa hapo tumpeleke 14th floor. Unataka business registration iko 14th floor. Unataka ma KRA sijui nini ziko hapo. Unataka license ya land ziko hapo. Unataka ni zote.
Kila kitu under one roof tuseme.
Kila kitu under one roof. Ni kama Huduma Center. Lakini ni wawekeza na si ati ni wawekezaji tu wa nje.
Ni wawekezaji.
Ni wawekezaji mpaka wa Kenya.
Hata pia Wakenya mtu hapa.
Ukijisikia unataka kuleta vitu kama hizi in a big way, unakuja Ken Invest, unakuja unaadvisiwa na unaoneshwa, hata unaoneshwa sponsor. Kwa this one kuna so wanakuja lazima wapitie Ken Invest. Tutakwambia kuna mtu wako kama sasa among the pillars za Better za president ni inaitwa nini? Inaitwa imepotea jina, but it is about digital content creators. Good. Digital content creators ambao ni nyinyi, si ndio? Na ndio maana alisema kwa kila soko kutakuwa na wifi for the sake of the digital content creators.
Content creators.
Sikulisemekana kutakuwa na free wifi.
Yeah.
Konza Technopolis already kuna mahali imepeleka ma computers na ika-install ma wifis. We know of markets that are already so digital. Hakuna siku nini itakuja ikwambie hivyo. Hakuna siku opposition itakuja ikwambie hivyo.
Opposition itakuja kuambia hivyo kweli.
But wale wako ground wanajua ukweli hiyo vitu zinafanya nini, zinaendelea.
Umesema hiyo organization yenye inajitaja hiyo yenye mnachanua raia.
Sito kile ukitaka kama kwetu ni Ken Invest. Anything about investment you want, you come to us. We will really guide you. Tukienda na hii Jamii Imara Mashinani, tunaenda na watu wako maziwa, tunaenda kwa wakulima, tunawaambia maziwa yenyu hivi ndio mnafaa kufanya. Hivi ndio mnafaa kufanya. Mpaka tunawaambia tuko na wawekezaji watakuja kufanya value chain. Hivi ndio mnawa contact. Saa hii wacha nikwambie Devi. Ukisikia vile watu wakulima wa majani chai wanafurahi, you can't believe. Watu wa maziwa walikasema mpaka tutaondoa HELB. Do you know university saa hii mtu yeyote ako na mtoto university ya Kenya atakwambia how much they are paying and how much they've been paying.
Na je, nafikiria gava pia inafaa iangalie. Umesema pia mnachukua maoni pia, si ndio?
Kabisa, absolutely.
Na mi wacha pia chukua hii kutoka kwangu wapeleke serikali. Mimi nataka aje serikali pia isiangalie tu watu wa nini peke yake. Kuna wakulima wa ng'ombe na wewe umesema majani chai.
Yes. Yes.
Na pia unajua sasa hivi kuna poultry pia, kuku pia, na hao wanaga hata maboard zenye zinawa favor.
Yes. Unaona kama sasa, do you know Devi, you will be surprised that Kenya cannot sustain demand ya mayai. We import eggs.
Tuna import.
Eggs. Like Kenya cannot sustain demand ya mayai. So anybody who is doing poultry, kwanza za mayai, mimi mamangu anafanya mayai. Naona akikusanya mayai anatubebesha na ndoo. Hakuna siku tumewairudi na ndoo ikiwa na mayai. Not even a single day. Na hiyo ni hapo mtaani. Tu shops hapo mtaani, eh? Sasa imagine kama uko kama Nick Mwendwa, huyu alikuwa wa FKF.
Na jijasi maziwa pia inaendaga hivyo hivyo.
Hata maziwa.
Na mbona maziwa, watu wa maziwa wako na hizo mabodi fulani mpaka mtu anaweza anapeleka tu imepangwa like anapeleka maziwa yake kwa dairy, Na anaendea pesa, anachukua pesa mwisho wa mwezi?
Kwa sababu kuna kitu inaitwa organization. Kama wewe ni mkulima wa maziwa, you register with Kenya Dairy Board. Unapangwa wewe, maziwa yako itakuwa inachukuliwa kwa board A. Wewe kama ni wa Kayole, si kulikuwa hakuna mahali hakuna dairy board.
Eh, kweli.
Wanakuwaga wamepanga na wanajua wewe uko kwa, usi unaona kama maziwa za Brookside zikitoka huko na maziwa wa ushago zinatoka huko.
Eh, kweli zinatoka huko.
Kama wewe ni mkulima wa kuku, kuna nini ya kuku, ya poultry.
Oh, ya kuku iko?
Yes.
Iko? Oh, ah, sawa.
Iko ya kuku. Wewe unasema wewe unataka kuregister na eggs. Okay? Ama na meat. Unapangwa
Ya kuku pia iko mtara kabisa mpaka mahali wewe unachukua tu mayai zako au unazipeleka tu Ah.
kabisa mahali tu depot. Unazipeleka tu. Lakini mpaka ukuwe registered na wao ndio ujue wako wapi.
Ah, okay.
Again, Kenya sisi tunakuwaga lazy. We don't read. Tunataka kuona news.
Hatutaki, hatufanyi, hatujitafuti sisi.
Hatujitafutii information. Mimi kuna beshte yangu shamba yao iliuzwa.
Ah.
Shamba yao iliuzwa, nikamuuliza kitambo shamba iuzwe kabisa mlikuwa wapi? Akaniambia si tulikuwa. Nikamuuliza hatukuona, hatukujua kitu because Kenya inakuwaga na gazeti inaitwa Kenya Gazette. Haiuzagwi kwa Standard lakini iko kwa simu. Unaweza ukadownload. Hii Kenya Gazette wanapeanaga notice ya 60 days. Shamba ABCD inauzwa kama within 60 days kama hujaleta complaint basi it means haina nini? Lakini huwa sisi wa Kenya ni nani?
Iko free. Hatuangata
Hata ni wangapi wanajua kuna kitu inaitwa Kenya Gazette?
ni wachache sana.
Hawajui, si ndio?
Ni kweli. Okay, watu wengi wanajua but hawajui mahali inapatikana.
So by the time unatamaki
Acha tuseme hivyo.
hata kwa simu
But venye umesema ukitaka kitu utajua mahali iko.
ukitaka kitu utajua mahali iko. As long as you need something you will get to know about it. Na unajua in the law of Kenya wanasemaga ignorance has no defense.
Kweli kweli.
Ati sikuwa najua, hiyo ni ignorance yako. Hiyo hainaga defense kwa court of law.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Hakuna hatuko unajua?
Eh.
Hapana, wewe ulikuwa pa kujua.
Khadija, have you ever found yourself in a situation that you need to work harder to prove yourself as a woman, as a leader, like lazima tu ndo hao wase wengine pia wafeel, yes, anafanya kazi hata kama ni mwanamke, lakini sasa impact yake tunaifeel.
Yes. Yes.
Ushajipata kwa hiyo situation?
Yes. In fact, I'm in that situation right now because of this boy child thing.
Huh?
Two times I found myself in that situation. First is when my husband died. I'm telling you, David, that was my lowest because now I had to prove that I can do it as a woman. That sasa, okay, I am here. This girl needs to go to school and I have to do it. So I had to prove to myself, Khadija, you're going to crack this. And I cracked it, alhamdulillah. Now I'm in that situation because everybody seems to have given up on those boys. Hata wakishutiwa, wasemaga acha ashutiwe ni mwizi. But you see, to me, I'm looking at it like a life lost. Maze, we should have given that boy a chance to change. Me believe people change. Believe me, I'm a strong believer. I'm a strong believer people can change. Okay? So at this point, I am so fighting hard to show people that I know what I'm doing. Ataka, unajua wananiambiaga, sasa wewe unadili na mavijana. Unafikiri wakati kusikia na wewe ni mwanamke. So it makes me feel no, I will prove to them that they will listen to me. I will prove to them that I can talk to these boys and they will change their attitude and their ways. That is where I am. And proving I am. Because in the next 2 weeks, I'm having a prayer day for the boy child. It is a combination of watu wa boda boda na mavijana wa mtaa, season 1, and then season 2 itakuwa ya university na sisi, because we have to jail to live, si ndio?
Community na
Yes, community na the visitors wale wamekuja, and it is purely men. I've held a men's dinner. Yes, in June nilihold an, hata mimi sikukua. It was purely men. Sema mimi niliwapangia, nikawatafutia speakers.
Wewe ulipanga tu na
Among them sikuwatafutia speaker from nje. Nikapanga hiyo ilikuwa June is usually men's mental health month.
True.
So niliwapangia, nikawaambia, I need you to talk na mu record what you feel you go through and what you feel unataka kusaidiwa nayo.
As men, munipatie hiyo feedback na mimi nitaipelekea wamama. Niwaambia wababa kuna ishi itawapendi. Na wameongea wakiwa exclusive, siwezi nikakwambia nani alisema.
Eh.
So they were very happy about it. It has never happened at all, haijawahi happen.
Hiyo ni poa, hiyo ni poa.
Yes. So walikaa, wakadine, wakakaa, wakakuwa na bonfire the whole night. They talked, they ventilated. Hata sasa they keep on asking me, ile moto tutaota lini, Khadija? Unajua vile ni mzuri tuliongea kama wanaume.
Eh, kweli.
Kama I want to go there, you talk. Nikamwambia, do you know kwa nini wamama waingiangi depression? Sisi tukienda sokoni, tukikaa hapo kwa mama wa chipo,
Mbele madem ni ubonga, ni kweli.
sisi uopen up vibaya sana.
Madem ubonga, masaluni kwa masaluni.
Masalo. Hata nitakuwa tu hivi unanisonga nikwambia, nakwambia bwanangu vile nasikia amenikasirisha. Ataniambia alifanyaje? Nampigia story mwingine ananiambia wacha wako watu ni afadhali. Wangu vitu ananionyesha. Huyu mwingine aseme ai. Sasa hiyo ndio mnasema kuteswa. So hata ukitoka salon una feel si mimi peke yangu napitia hii shit.
Na feel siwe peke yako unapitia hivyo, ni kitu iko kila mahali.
Ni kitu kila mahali.
Ah.
So wewe unajua vile unaenda kumanage demon yako.
Na wacha niongelee mavijana pia mimi kama boy. Mavijana nadhani mavijana inafaa tu style up tuwe kama mademu, unaona? Mademu bonga. Unlike sisi maboys, si wakati ati tumenyamaza tu. Unaumia unaumia na kitu kwa roho na wewe umenyamaza tu. Kitu tu ungejibonga tu hivi tu ungeshare ungepata solution. Unaona? Vile tu DJ amesema, unapata mtu anajibonga, madamu ameenda salon anabonga shida yake, maybe yeye na bwana yake ama nini, unajua. Lakini sana sana mingi za kwa hizo talk za salon zinakuwa za nyumba, si ndio?
Kabisa.
Eh, hizo talk za tusidanganyane ati hapo tu ni percentage biashara ni wachache sana, ni wachache.
Ati biashara hakuna. Hakuna. Tunakuwa tukienda kuventilate.
Mimi bwana wangu amenifanyia hii, bwana wangu amenifanyia hii. Mtu anajibonga anapata solution, ama hata mwenzake pia anamwambia mimi niko na shida fulani, hivyo venye DJ amesema. So mtu anatoka pale ana feel ako light, ana feel si yeye peke yake anapitia hivyo. So mavijana pia si nafaa tuanze kubonga. Kwa masako zetu tuzifanye zikuwe safe kwetu si wenyewe. Sako zetu zikuwe safe si wenyewe.
What is discussed in Vegas stays in Vegas.
Kama sako yako si safe, una feel hiyo sako yako si safe, basi hiyo si sako yako, unafaa kuachana nayo.
Yes, sako. Kwanza acha nikwambie kitu hamwezi mkasaidiana either financially, mentally ama emotionally. Wacha nayo.
Hakuna kitu mnafanya. Hiyo achana nayo, usi waste time yako hapo.
Then what are you doing? So it's time.
Ah.
Hata kama si pesa tunaleteana, but can I ventilate around you? Mi siku moja nimeenda mpaka tulikuwa na magirls wangu. Tumeenda tu story za kufuatilia shughuli. Tumepata boy ameanguka na skates. Boy mkubwa ameanguka na skates. So I'm like, hatukuona ameanguka hapa lakini hatukuona what happened.
Yeah.
So mimi I'm asking him, hey, because I can see he's in pain, anashika hip, eh. So namuuliza, hey, niaje? Anasema poa. And he's in pain. Namuuliza uko sawa? Niko sawa. Namwambia no, uko sawa. Ananiambia niko sawa. Naambia kijana, look at me. You're not fine. What's wrong? Ananiambia nothing, nothing. Namwambia kijana, for the last time I'm asking you, you're not fine. What is your problem? Akaniambia nimeanguka. Nikamwambia now we can talk. Umeangukaje?
Yeah.
Akaniambia ni gari imeniconfuse, nikagonga, nimegonga hiyo pavement. Nikamwambia good. So why were you saying you're fine and you're clearly not fine? Akasema haki madam. Nikamwambia acha haki madam. You need to style up. You are in problem. You are in problem. There is no shortcut.
Kubali.
Wewe kubali.
Kubali uko kwa hiyo shida ndio utasaidika.
First of all, uko kwa hiyo shida. Sasa ndio tujue uko kwa hii shida. So how do we move from this?
True.
Nikamwambia sasa wafanya hivi. Kuja nikushikilia twende pale kwa hiyo reception, niende nichukue hiyo document tujue vile tunakufa, ujiangalie kama umevunjika or umeumia. First of all niangalie walking style yako. Then I see this guy is hurt. So mimi namuuliza, is there anybody you can call? Babangu amenilipia school fees last week, atakuwa sober. Nikamwambia who told you us parents don't have money for contingency? Sasa unaona tumelipa school fees, unaona hatuna ka pocket ka emergency? Hakuna mzazi anaka ka emergency, afadhali tukope yako ka emergency.
Ni kweli emergency. Ni kweli itakuwa.
So can you call your parent? Wacha nipigie demu yangu. Nikamwambia okay, call your girl. Now mtoto wangu ananiambia aje sasa mama, utamsaidia aje? Nikamwambia kumsaidia. Now do you have money on you? Hapana. Okay, huyu kumsaidia ni kumpeleka hospitali. Uko na SHA? Sina SHA. Oh my God. Okay, so mama, sasa my daughter is like, mama usimwache, msaidie tu. I'm like, I'm not leaving him. So wewe kujeni mguu, apande gari, nimbebe because I had other friends who are adults. Nyi kujeni mguu, nimbebe na huyu nimpeleke hospitali. Nyinyi mnipate hospitali. Akapigwa picha akaambiwa amecrack. So ana dawa. So nikaambia mabeshte wangu, mimi naendaga mimi kunywa mzinga Tanqueray.
Alikuwa anasema ako sawa.
Na anasema ako sawa. Na do you know, let me say Tanqueray yenye ningekunywa this weekend.
Wacha nisaidie huyu boy. Wacha apigwe picha, wacha apewe dawa, wacha demu yake akakuja, they were crying, ungeonaka ni kama Lamuja Dimhel soap opera, mpaka asema, "Oh, love is love imekuanga sweet aje siku hizi."
Ndio alikuja kwanza kulia wote.
Wakaanza kulia wote, eh. So my point is, boys, stop hiding your pain. Wacheni kuhide pain.
True. True.
Wacha kuhide pain.
Jana jibonge.
And me as a woman, I want men to feel very safe around me. Mi kwetu nimepeana namba. Mwanaume akifeel, hata it doesn't matter the age. Ukifeel uko mahali you need to talk, I will foot the coffee. I swear I will foot that coffee. Niambie tu, "Adija, I need to talk to you." Twende, I'll foot the coffee. Let's go and talk. And we talk. And many tunatokaga hapo akiniambia, "Khadija, Mungu akubariki." Because I feel so. Na kama nikiona hiyo ni problem siwezi nikamsaidia na kimawazo, namwambiaga, "I need you to trust me. We call in someone mwenye najua anaweza akakusaidia." And all those people who have come to me like that, tunasaidianaga sana.
Adija, what advice would you give a young woman who wants to enter leadership but is afraid of criticism?
Ukiingia leadership, usiingie kama mwanamke first of all. So enda pale, don't sell the woman, don't sell the dress first. Sell the leadership first. Okay? Let people trust your leadership before they realize, guy, na imagine ni mwanamke.
Kweli. Hiyo kuja after.
Wacha mwanamke ikuje after. Kuliko piga kazi in such a way wao ndio watakuja kukuambia, ama usimame kiti.
Kazi kwanza, kazi.
Kwangu kwetu wanakujaga wengi sana. Ajia ama usimame, naambia, "No, me, I don't have to be elected to help my people. I can help my people even when I'm not elected. Yeah, I can make impact when I'm not even elected." I tell people when I will only be elected after I have looked back and said, I have done enough for my people to have them trust me with this role. Lakini sikuji kuwa convince na pesa mingi, nichagueni, I will do this. No. I want them first of all to look at my CV. Unajua ukienda job unaitisha kwa CV.
Kweli.
CV yako ni gani? Unasema mimi nimefanya, nimefanya, nimefanya. So mimi nataka watu wakikuja kwangu kwanza niwape CV. Si tulisaidia wale mavijana? Eh.
Kweli.
Si tulisaidia wale wa widows?
Hata wanajionea.
Hata nao wanasema je, ulisaidia. Si tulisaidia wale ma widows? Yes. Si tulisaidia wale
Kweli.
So, na hiyo nilikuwa sikuwa elected. Sasa nikiwa elected, nikiwa na kiti for that, what do you think will happen? So any young woman, and first of all, when you are running, ukuja na thick skin, please carry your thick skin. Because maneno utaambiwa zingine mi huambiwa mpaka nauliza Fati, "Huyu ni mimi wanaongelelea?" Fati ananiambia, "Ni wewe mama." Naambia hiyo hata mimi sijajua ili happen lini hiyo. Utaekelewa mambo, you will be insulted and all that. Ingia hapa, itoke hapa. Stay focused.
Do you think Kenyan society is ready to see more women in influential leadership positions?
Yes, I do, because ukiangalia when constitution was born, hatukuwa na woman governor hata moja, si ndio? Hatukukuwa regime ya kwanza there was no woman governor anywhere. Regime ya pili, Waiguru ndiye alikuwa the first woman governor in Kirinyaga,
Kweli. Anne Waiguru.
right? Yes, regime ya pili. Regime hii ya tatu akaongezea Cecily Mbarire na akaongezea Susan Kihika. Okay? So I believe the next regime more women will come. Na hata tukaongezea Gladys Wanga is a woman governor. So we had, hao ni magavana peke yake nimeangalia.
Na hiyo magavana peke yake umeangalia.
So regime ya kwanza hakukuwa na hata mmoja, si ndio?
Kweli.
Regime ya pili kukakuja moja, Ann.
Mmoja,
Regime ya tatu kumekuja watano.
watano. Namba ime increase.
Number ime increase. So in my opinion, Kenyans are opening up for women leadership. Hata ukiangalia saa hii chairperson wa KENHA ni mdem anaitwa Winnie Ngumi. Unaona? Ukiangalia CEO wa Gender and Equality ni mdem kadogo sana kwanza, kanaitwa Ngina. Okay? Ukiangalia kuna parastatals tu nyingi ziko na wamama, ladies are leading.
Madem ndo wana lead.
Na ukienda kuangalia kwa the pricing ama rating, Utapata hizo ndizo leading. Utapata ndio best sijui what. Ndio best sijui what. Unaona? Ukienda kwa maparastatals kama kwetu, chairperson wetu ni mdemu.
Zimefanya kazi zao.
Mama anaitwa Sally. Ukienda kwa parastatal ya Athi Water ni mdemu, anaitwa Mama Nasra. Like women, ukiangalia PS wa health ni mdemu, anaitwa Muthoni.
Dem.
Ukiangalia vile leadership na
Hata ule mwenye alitoka pia alikuwa mdem, si ndio?
tunaona.
Yeah.
So ukiangalia vile women wameanza kujipackage. Hawajipackage kama wamama first. Wanajipackage kwanza. So ndio mtu uliza, na hiyo county ni mama.
Huyo gavana ni mama, yani after kusikia kazi yani amepiga.
Vile kazi ya kama ukikuja Kirinyaga, by the way nimekwambia mimi si wa UDA. Mimi ni wa Ford Kenya.
No, Ford Kenya.
But wanataka mnyango amua lakini haki yake mpe. Ukikuja Kirinyaga, but mimi I don't like judging governors wa kwanza sana. Wale walikuwa the first regime. We don't judge on those guys. Those guys had no money. Ndio ulikuwa unasikia walikuwa ndio pilots.
Walikuwa ma pathfinders pia kwa hiyo shughuli. Kweli.
Unakumbuka Isaac Ruto kila siku akisema pesa mashinani. Ule Isaac Ruto, ule gavana wa Bomet.
Ule nimemkumbuka.
Unamkumbuka akisema pesa mashinani, pesa, mpaka siku moja akauliza Duale, hiyo pesa ni ya mama yako. Unakumbuka ka exchange kalikuwa hapo ka pesa ni ya mamako?
Kweli kweli kweli. Na hiyo ilitrend sana story ya hii pesa si ya mama, si ya mamako.
Yes. Because those governors had nothing. So when walikuwa kwanza wamekuja only policy making because they didn't have a budget. Walikuwa wanajaribu kufanya hiyo kazi bila budget nini nini, eh? So they were really trying to tengeneza structures.
The structure itself.
So first governors, bana, kudos to first governors. So ndio hii regime ya pili ilipokuja walikuta vitu ziko na structures. That's why watu wengi utasikia wakisema governor wa kwanza hawakufanya shit.
But in recent walifanya lot.
Na wacha ni kitambo ikuwe structure, it was everything.
Kuweka hiyo structure ndo kila kitu.
Na wacha nikwambie, niambie wananchi kitu kimoja. Any county that inafanyaga magavana wao kama chapati zinaendeleaga. Ati mnampatia term ya kwanza na mnamuongezea term ya pili.
Term ya pili.
Huwezi compare na county yenye imechange. Because first of all, county yenye governor ni huyo amechukua miaka 5 ya kufanya policy.
Kupanga kwanza.
Term ya kwanza inakuwa kupanga na kuendeleza zile zilikuwa zimepangwa. Kwa hivyo anafanya half half half, sio? Ana implement zile alipata na anaongezea, anatengeneza policy. Mkimchange, you know what happens? Governor wa pili atakuja astall za huyo kwa sababu ya biashara procurement, anataka tu biashara pia tu wake. Kwa hivyo ataachana nayo asemeaje? Hatutaki, hii si important.
Tena aanze tena kujenga new policy tena.
So ataanza kujenga new vitu zingine zake.
Tena by the time anakuja kuwafanyia kazi muone mshamtoa.
Time imeisha, mlete mwingine.
Kweli.
So you will have very many white elephants, very many white elephants in terms of projects that only wants plug in. Lakini it didn't happen. Why? Because the governor who started that idea ulimtoa, mwenye amekuja doesn't care. Yeye anataka zake ndiye apate hata naye kabiashara ka. So mimi I would advise people, unaona governors, constitution haikuwa jinga ikisema two terms.
Biashara kake.
Even for president. Constitution haikuwa jinga. Na ndio unaona mpaka kuona conversation ya nini? Ama governors waongezewe 7 years non-electable. Because 2 years wafanye basi implementation, alafu wafanye wagawanishe hiyo miaka, nusu wafanye implementation na hii nusu ingine ilikuwa ya policy, alafu wafanye implementation. Ndio wakitoka hapo wakuwa wameleta a good impact. Because I can tell you 5 years is not enough. Na ndio unasikia kulikuwa na tetesi za nini ati Kibaki zile vitu aliacha ndio Uhuru alikuwa anafanya.
Na tunamalizia.
Si ndio? Sasa vile Uhuru alipokuja term ya pili wakiwa na Ruto, so watu wana complain Ruto anamalizia vitu za nani?
Na Ruto. Za Uhuru.
But that is exactly how it is.
Ndio inafaa kuwa hivyo.
Yeah, because anaweza decide sizimalizi, aanze zake.
Kweli.
Hasara itakuwa kwa nani?
Kwa the whole nation.
Yes. Kwa hivyo tufurahi anaziendeleza hizo. Na nikwambia hata nikisikia Wakikuyu wakisema ati ni one term. Do you know Davis, sasa ukitoka hapa uende unye alikuwa ameacha barabara hii ya dual carriage ikiwa imefika Sagana. I think Sagana hapo mbele kidogo. Do you know sasa imefika mpaka Nyeri?
Imeenda mpaka Nyeri saizi.
Hata kukiwa tuna one term hivyo. Inajengwa hata wa leo hii ukienda inajengwa. Yaani wewe jua mtu sijui ana roho gani.
Majengo.
Juu kama ni mimi ningekuwa nilisimamisha.
Kazi anafanya, kazi anadu.
Anafanyia na mnapitia barabara ya kwenda rali kumtukana.
Mimi nakwambia kama ni mimi,
Ni kweli vile tu umesema opposition inaenda tu kiongea uongo, haiwezi ambia watu ukweli.
naweza ambia tu kweli.
Ni kweli. As someone, Khadija, as someone involved in elections, what does a credible election means to you?
First of all, let us describe credible election. Na nimekwambia, wacha sasa kwanza tuongelee the lowest level of election, which is the primary party primaries ambazo ndio nomination.
Yeah.
Nimekwambia nikiwa na wagombeaji tano, mmoja ndiye atasema ilikuwa halali. Hao wengine waone watasema nilikula pesa, watasema wameibiwa kura, watasema mambo mingi sana.
Watateta tu.
Huyu mmoja tu ndiye atasema yenyewe, madam, tulikuwa na wewe Ol Kalou wakisema IEBC, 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 after wameshinda kura wakasema IEBC ni perfect.
IEBC ni perfect, kweli.
Si ndio? So, meaning kama wangeshinda IEBC ingekuwa perfect.
Haingekuwa perfect.
So credible election is very relative. But me as a person who is doing this election, it is about my integrity. Okay? And knowing I am there to serve the interest of the people and not my personal interest ama interest za kiongozi wangu mwenye tuko na yeye.
Mwenye uko na
Good, si ndio? So na ujue watu wanasemaga, sorry, watu wanasema unajua kwa wagombeaji wao kuna two sides of an election. Na ndio maana kama kwa primaries kuna kuwaga na ways, modes of election kama acclamation, kuna hata negotiation, inaitwa negotiated democracy, kuna election hiyo ya ballot, okay? Na kuna mlolongo pia. Zote zinakuwaga kwa all political parties is modes of election. A credible election should give me a credible candidate. Because if I'm doing a credible election, hakuna venye inafaa kunipatia mtu gushigushi.
Mtu gushi gushi.
Because before mimi nifike kwa credible election, before nifike kwa election, I've done scientific analysis mara kaa 30. Ndio nijue ground inasema nini. Ground inasema Devi. Na ndio unaona it was not practical kuiba election. It is usually very impractical kuiba election yenye already is won by the people. Ni vile tu sasa opposition wakishindwa hawawezi amini.
Ah, wameshindwa, lazima tu atafute kushikilia.
We did very good scientific researches in Ol Kalou na tukaona wenyewe Ol Kalou watu wamechagua.
Wamechagua hivyo venye wamechagua.
Hiyo hiyo information, hiyo hiyo njia.
Oh, so nyi mlijua hata before.
Yeah, I always know. Hiyo hiyo mode ndio ilikuwa wapi? Kwa Wamuthende na kwa Panyako na huko kwingine. Analysis ilikuwa inaleta inasema huyu ndiye atashinda na huyu ndiye anashinda. Na hata opposition ilikuwa inajua hivyo. But hawezi amini because wameshindwa.
Utashia.
They will never say this election is credible. But qualities of a credible election, one, it should be genuine. Tumefanya, mumepiga kura, tuhesabu hizo kura genuinely, hakuna kuiba.
Kweli.
Huyo mtu ameshinda, na ukiangalia most of the time scientific research na winners zinakuwaga hivi. Okay? A credible election hainaga hongo. Na hakuna watu hupenda kutoa hongo kama wanasiasa. Kwa time ya election,
Kweli, ma handout.
wanakujaga, wacha sasa kwa handout kwa wale watu.
Maideje.
Wanakujaga sasa Khadija ndiye director election.
Oh.
Wanakujaga sasa Khadija, si wewe ndio una sign ile nomination? Khadija, si wewe ndio uta announce? Unajua uki announce election, unajua ukisha announce election pale ni kama football. Red card imetoka, imetoka.
Ishatoka, hakuna kurudisha ati bahati mbaya ati.
Hakuna kurudisha tena ningekupea yellow, hakunaga.
Wacha inaendelea.
Sasa ninyi mwende kotini muangalie koti sasa ndio ulikuwa unaona NASA ili tulikuwa tunaendaga mpaka na lori mzima because imeannounce.
Ninyi mwende kwa
Kwa hivyo yeye anakuambia mimi ni announce tu na deal na koti. Anakuambia hivyo.
Corruption. Wewe nitaje tu, huko kwingine niachie.
Wewe nitaje tu. Huko kwingine niachie. The minute unakubali kitu kama hiyo, umedistort hiyo election yote. Credibility ya hiyo whole system.
Umeharibu.
Umeharibu na hata Mungu kasirika.
Na hizo ni trust za watu wengi sana.
Na hizo ni trust za watu wengi sana umevunja. These politicians come with such kind of temptations, eh? Lakini it's about you kujua I am here, service to humanity is service to God.
SSB.
Usikubali kitu kama hiyo. Then you will have secured the integrity of that election process. Umeona?
True.
That is what happened. That is what a credible election means. Lakini hiyo ya ati wewe nitaje, tutakutana kotini. Na unajua kwa kotini mimi nitaenda tu kama witness.
Wewe mwenye ku announce.
Mwenye nimerun, hata Kivuitu walikuwa wanaendaga mwenye amerun, mwenye ametangaza, si ndiye mwenye amerun, naendaga tu kama witness.
Oh, mwenye amerun ama mwenye ametangaza. Design yenyewe si ati ni easy hivyo. Wewe nitangaze tu.
Anakuambia gani tangaze tu.
Niachie upate.
Hiyo part nyingine ya kotini, eh?
Noma sana.
Eh.
Khadija, what role should young people play in elections beyond simply voting?
Do a SWOT analysis. SWOT analysis means you look at the strength of this candidate, the weaknesses of this candidate, the opportunity this candidate can bring to you, and the threats that this person can carry to you people. Okay? Ukiangalia strength zake, ni mtu anaweza tetea watu wenyu. Akona ushujaa wa kusema hii barabara iwekwe lami badala ya cabros inafanya nini? Akona ushujaa wa kusema hapa tunataka bumps, watu wetu wanadai. Akona ushujaa wa kusema tujengeeni hapa flyover. Akona hiyo ushujaa. Does he have that kind of strength? Does he? Yes. Then mweke kwa list number 1. Okay?
Si kuja tu hivyo na vote tu.
Si kukuja tu hivyo, uangalie weaknesses zake. Weaknesses zake ni kupiga wasta, ni temperamental. Anapiga watu makofi kwa ofisi. Can you people mjiulize, can we handle that? Tunaenda kwa ofisi tunapigwa makofi. Weakness yake ni hasira. Weakness yake ni kuomba pesa. Wewe unataka kusaidiwa hivi, wewe leta pesa. Akona hizo ma weakness za ni mtu wa hongo hongo.
Kweli.
So nyinyi mjiulizeaje? Hii weakness tutawezana nayo? Uko na mashavu ya mazuri ya kupiga makofi ukienda ofisini.
Before mchague.
Wewe kabla mchaguane, muangalie mjue hivyo. Tumesema hiyo ni strength, weakness, opportunities. Akona opportunities gani? Akona networks. Ama ni sisi sisi tu anajua.
Mm.
Yaani yeye other than Shauri hakuna mahali pengine za kukupeleka.
True.
Anaweza kukupeleka kwa kutafuta benchmarking ya mavijana kwa mpira, kama vile si nilikuwa hapa nikikuomba friendly match.
Kweli kweli.
Nilikuomba friendly match ya vijana wangu na timu hapa ya Shauri.
Ile
Hata niliona ulikuwa na coach Deno hapa.
kweli kweli. Coach Deno alikuwa namba yake link na yeye.
Hata nitatoka hapa na namba yake ndio niongee naye. You know? Ndio networks kama hizo naweza leta vijana wangu huku wa exchange, waangalie huku nje mipira inachezwaje.
Kweli kweli kweli, true.
Nao hawa wakuje huko exchange program waone mpira ya ushago inachezwaje.
Kweli.
Ako na ma networks kama hizo, huyu kiongozi mnataka.
True. Mm.
Ama ni yeye anakuja mnamwambia hapa tunataka Kaplos, anashindwa guy. Kaplos nitaenda kwa waziri gani?
Sasa kabla zitatoka wapi?
Mpaka yeye ndiye anawauliza ni waziri gani kwanza akona tu networks, opportunities zile yeye anakari na yeye jina yake inamtangulia, you know?
Sasa kweli. Ah, true.
Na ndio unaonaga hizi familia mnasemaga dynasty. Kwa nini zina succeedigi? Kwa sababu wako na majina zina wa presidents. Wakienda kusema watu wewe nani? Oh, wewe umetumwa na Khadija. Oh, ah, ingia ingia ingia, wacha ingie.
Mm.
You know?
Mm. Kweli.
Ako na such networks, ame build confidence kwa watu that watu wanataka kumsaidia.
Mm. Kweli kweli.
Okay?
Mm.
Haya, alafu threats zake ni gani? Threats zake ni ukiwin contract ataanza kukuambia nipatie cut.
Mm.
Anakupatia tena hapo tengeneze barabara, alafu anakuambia lakini ujue ka 20% ni kangu.
Mm. Nakwambia ni yangu.
Ako na threat ya kutopotea na miradi zenyu. Ako na threat za kukaa alafu asemee mimi nilikuwa nataka tu.
Bado kuna wengine pia wanauza mradi hata sasa hata hataki hiyo 20 anaiuza yote kwa mtu.
Anauza yote.
Kweli.
Unapata mavijana wenye wanakuja sio hiyo community yenyu.
Kwa mtu hata sio wa community yenyu hapo. Ah,
Mtu anatoka na mavijana wake huko, badala nyinyi mmekaa hapo sasa ati mnawaangalia wao ako na threats kama hizo za ubaguzi.
kweli.
So other before tufike kule, can you do a SWOT analysis on this person?
Ah,
Ako na nini to gain? Like me in my community, I know I have to make my community better. Why?
mm.
Because that's where I live. Hakuna siku nitahama huko niende.
Kweli.
That's where my children will be. So what kind of environment do I want to bring my kids in?
Mm.
Nataka wajukuu wangu wakuje kwa environment gani? I want them when they come waambiwe isipokuwa ni nyanya yenyu. Nyanya yenyu alisaidia sana kwa hii mradi, you know?
Mm.
To me, nita feel satisfaction.
True.
Yeah, I did something. So leader wenyu akona urge ya kutaka kukuwa na satisfaction positive akitajwa.
Mm. Kuacha mark positive kwa society.
Positive kwa society.
Mm. Mm.
Unaona siku hizi tunakaa hivi tunasema Rao alitengeneza democracy.
True.
Huyo buda alipigania democracy.
Na, kweli.
You know?
Mm.
Aliacha impact yenye hakuna siku itasahaulika. Umeona?
Kweli, ni kweli.
Tuko na watu wengine, juzi nilikuwa naona kwa TikTok msichana wa Mathari akisema, unajua Mathari ama ulikuwa mdogo sana kujua?
Mm. Nani?
Wale wa Mathari, Wanogo, wa Shosho, uliwasikia?
Ah, nimesikia sikia tu hizo, mimi nilikuwa myoung.
Hao walikuwa wawizi sugu.
Oh, Mathare.
Mathare.
Oh, nimewasikia. Sasa hata makinini zao, ma documentary zao zimefanywa fanywa.
Good. Sasa mimi niliona mtoto wa Mathare, alikuwa anaitwa Mathari.
Ah. Ah. Oh, ni pronunciation.
Kuna Mathari na Mathare.
Oh, kuna Mathari.
Kuna Mathare ni place. Mathari ndiye mtu.
Ah, Mathare ni place.
Mathari ndio mtu.
Mathare ndo mwizi.
Ndio huyo mwizi. Yes.
I guess mimi mtu hiyo story nishasikia, but mtu alinipigia alikuwa ana pronounce rasta, eh.
Ama washosho. Ama rasta.
Kuna rasta na bado tu hiyo Mathari watu walikuwa wana pronounce Madheri.
Eh.
Mtu alinipigia hiyo story alikuwa anamuita Madheri.
In fact alikuwa anaitwa Madheri.
Ni Madheri?
Rasta Madheri, yes.
Rasta Madheri, si ndio?
Yes.
Oh, eh.
Mimi niliona, unajua Rasta Madheri anatajagu unasema wizi. Si ndio?
Eh, lakini aliacha mark.
Stori zake zikipigwa zinasemaga use. Hakuna kitu alikuwa anasema atachukua anakosa kuchukua.
Si uongo.
So yeye aliacha, sisi tunajua yeye alikuwa. So juzi mimi niliona mtoto wake amekama na anamfanana, anasema wacha hivyo, nyinyi mnajua ati babangu alikuwa mwizi. Mimi kitu najua budangu alikuwa mtu, hakuna kitu tulikosa kozi ya baba, kozi ya babangu.
Eh. Eh.
Unaona contradictions of life. So impact ile tunataka kwa watu, we must be very careful. Ni impact gani tunaachia? Wacha family. Family, we do everything for our family, man, right?
True.
But we don't have to hurt others.
Satisfy the family. True.
Yeah. As a leader, if you go that route, hapana, you are not a leader.
Nice one. Khadija, why do you think many young people become politically active during elections, then baadaye wanakuja wana shh, election ikishaisha wanajitoa?
Handouts. Handouts.
Eh, ni ma handouts.
Kwanza, sasa nikwambie na example kwangu.
Eh.
Niko na two daughters wangu.
Eh.
Walikuwa wananiharakisha, "Mom, tupeleke tuchukue ID." Like naambia, mko na haraka ya ID maze? It's like what do you think will happen mkipata ID? Because ID mnapata, it's just a document mnaweka kwa wallet, then you continue with your university education. So kwani ni nini mnaona mkipata ID? Ni change gani hiyo significant? Unajua nilijibu aje? Siasa. Sasa kama hatuna ID, ma'am, hatutakula pesa ya campaign.
Oh, so wana unafanya mayouth wanakuwa active story ya time za elections.
Ma handouts.
Baadaye wanajitoa.
They don't care. So unapata nikawauliza, okay. Nikawauliza mna kura tuchukue, wakasema kwani watu wanaitisha kwa kura huko kwa kupewa handouts? Wanaita handouts? Nikawaambia hapana. And then don't know what they told me. Sio to vote unless wewe unavie. Wakaniuliza, "Are you vying?" Nikamwambia, "No, I'm not vying." Sasa sio to vote, sisi tunataka tu pesa ya campaign. And then I said no, you have to, lazima mchukue vote because you don't know kama nitafika huko ni decide kuvie. Plus I can advise you on who to vote. And mkimvotia, let me tell you, kunaambiagwa bad leaders are elected by the good citizens who didn't go out to vote. Okay?
Hao walichoose tu kukaa. Hivyo ndio wenye waliweka watu kwa power.
Yeah, because yes, bad leaders are elected by the good citizens who choose not to vote. Because wewe umedecide siendi kuvote. Ati umejam sana. Umejam siendi kuvote, si ndio? So kura zikihesabiwa kule, pengine huyu mwenye unaona ndiye anakukasirisha alikuwa apate 60 votes. Amepata 60 votes akashinda. Na pengine unajua president anashindaga na kura ngapi? 50 plus 1. Si 100, 1.
Plus one, eh.
50% of the vote plus 1 vote yako ndio inakujaga 50 plus 1.
Sasa hiyo one iko in percentage pia.
Hapana, 1 yangu.
Ni one hivi tu hiyo moja. Mtu mmoja hivi single.
Mtu mmoja single.
Eh.
Okay? So 50 plus 1, huyo 50 plus 1 ndio unasikiaga inaletaga simple majority. Okay? So wewe hukuenda kuvote, pengine wewe ndio ulikuwa wa hiyo plus 1. Ukakataa kwenda kuvote.
True.
So inabaki tumeenda rerun kwa sababu yako, na ungeamka tu uende uvote.
Kweli tungemaliza haraka.
Si ndio?
Khadija, what opportunities do you see for young Kenyans today?
AI, first of all, is a huge, huge, huge opportunity for youths. Kuna time tulikuwa tumeanza kufeel sisi millennials like AI is coming to brush us out. But tumeona there is nowhere in this country from leadership, campaign strategies, leadership strategies, advices, everything, research work.
You don't need AI. Any youth who has AI knowledge, I can hire to be in my campaign team, aache kukua hekla huyo wa kukimbia, akuja kuwe kwa ofisi.
Kweli kweli. So unasema mavijana wa seek knowledge sana about stories za AI.
Internet, Google, make Google itampea kazi, yani itakupea kazi ukiwa kwako.
Itampatia kazi peke yake hapo kwa kwako.
Because mimi nikikwambia, like me, you see as my yetu, what I do, I tell someone, I tell a boy, "Hi, I need you to design me a banner and give me messages." Nampea tu topic. Hata watu wananagi, ananitumiaga tu for me to approve.
Ashamaliza.
So unaona hivi vijana, if you are on your phone and 80% of your time on phone you're doing TikTok, you have the right gadget, you're doing the wrong thing. Can you try to look at ways you can have good use of that gadget through AI? Na usifanye kazi zako na ChatGPT. Me, I'm talking of AI, I'm not talking of ChatGPT. Okay? AI helps you to understand and come up with things. ChatGPT does the work for you. Na spoon feed. It's not healthy. But AI will improve things, speech for you in a way you understand. Kwa hivyo mavijana, hata wale wanataka kuja into leadership, please bring new things. Yeah? Usikue hata wewe ati vile sisi tunasema ati sisi wajua ni watu wa Google world. Ati mpaka tuandike email, nipatie time, ni think. Nyi vijana mnatuletea fresh ideas za wewe ambia AI unataka nini. Itakutengenezea, itakupatia hata do you know nilishtuka sana nimeenda mkutano juzi tu, nimeenda mkutano, nimeingia, nimekaa, my secretary comes. Ananiambia, "Madam, niambie, nataka kwenda, niko na haraka, but I will leave my AI to take minutes." Za AI inachukua minutes. So namuuliza, AI inachukua minutes? Ananiambia, "No, usijali, unataka minutes jioni. But hii ni mahali lazima niende. We niandikie majina za wale watu wako kwa hii mkutano." Nikamwandikia, nikamforwardia. Akaniambia, "Sawa, fanya hivi, ikianza tu uniambie ndio ni start meeting. Alafu in between the meeting nitatoka, nitaacha simu yangu hapa, itanitekia minutes." Na mzee, I don't understand. Ananiambia, "Usijali. Wewe unataka minutes? Nitakupatia minutes." Dau. Mimi nikasema okay, nikamwambia mimi bora nipate minutes na zikuwe correct minutes, eh. Aliandika majina, akaambia anaita sijui ana minutes ama anamuita aje. Akamwandikia majina, ana minutes, alafu akamwandikia Khadija is the chair, this one is the secretary, this one, akamwandikia roles. Akamwandikia roles, eh. Na unajua mimi nataka akae hapo na kitabu. Mimi nataka akae hapo na kitabu ama na laptop aandike minutes. Yeye aliandika roles, akaandika, akaandika, akasema, "Sawa madam, mkianza tu uniambie ndio nifinye, alafu tukifinya 5 minutes mimi natoka."
Mtoka.
So that day I was not even I was ushawahi kuwa na tension juu nashindwa, this is a high profile meeting, huyu msichana ananiambia nini? Okay. Tukapiga meeting, nashinda nikiangalia hivi simu. Naona iko tu ina record na inajiandika, sijui inajiandika aje. Okay. Mimi tukafanya mkutano, 3 hour meeting. Sasa kwa heri, nini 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 nini. Tukaenda. Mimi nilikuwa namgoja hivi jioni. Kuja unionyesha hii AI ilichukuaje minutes. Do you know inamuonyesha mpaka Khadija coughed. Khadija dropped a pen.
Aya.
Sijui John did. Namuuliza, "What the hell?" Khadija said this.
Sasa kaza kuedit hiyo kitu yote tena.
Khadija laughed. Hakuedit. Aliambia tu, "Clean these minutes." Shurr. Zikakuja bila hizo coughs nini nini. Akaiambia, "Arrange with timing."
Noma sana.
Do you know nilikaa hivi nikashindwa, kwani watoto wanakula nini? Aki, if you are not AI enabled, Davisco, we are aya. Tutakaa mafala.
Si ati unaona kazi hapo anakuwa capable kufanya kwa watu wengi, si ndio?
Vitu nyingi.
At the same time.
Hakuwa hapo alipo switch tu. Yeye alienda.
Na hiyo time angekuwa hapo alienda kufanya kitu kingine.
Alienda kufanya kitu kwa ofisi.
Hadi unaweza tuambia gava hii, ukiangalia hii Kenya gava inafaa ifanye nini at least ndo ipatie ma investors morale ya kuja kuinvest huku kwetu?
First of all, Devi, nimekuambia opposition. Hakuna watu adui kama opposition. Rais akitoka nje ya nchi hivi, unajua mpaka wanamtagaje? Ati rais either kwa State House ama kwa ndege.
Ama kwa ndege kweli.
So nasema hivyo.
Wanasemaga hivyo.
Lakini Devi, Now you, rais tuseme ndiye the head of this family. Let's say it's a family. The head of the family lazima atoke aende akatafute job na mamishoni za kuleta jobs, no?
Kweli.
So hatutaki rais akuwe kwa ndege akienda huko hizo places. Na hatutaki rais akope na bado hatulipi ushuru. Tutaka nchi iende aje? Because nakwambiaje, especially us business, wacha sasa sisi tuko na basic tunalipa ushuru. Kuna wale informal employees, business owners hao walipagi ushuru, wanajazaga nil, na ndio unaona president alisema hakuna kujaza nil, hakuna vile unaweza kuwa unafanya nil returns. Jaza hata kama ni thao. Nil return hakunaga kitu kama hiyo Devi.
Hakuna kitu kama nil return.
Hawana kitu kama nil return.
Watu wache uhuni.
Watu hakuna ni wewe just basi ujaze basi 500. Sijaze basi ulipata nini ya 500 basi. Nil return ni kusemaje? Wewe unajaza nil return lakini unataka uende dispensary upate dawa. Zikitoka wapi, Devi? Okay, utaki baba atoke. Utaki aombe na unataka watoto wasome. Wanasomaje? Angalia president anatoka, anakuja. In March tulikuwa na very big, kwanza ni sisi tulihost Kenya Invest. Inaitwa Kenya International Investment Conference. Okay? Ilileta investors from all over the world kuja kuona Kenya ni nini iko ripe na nini. Na ndio nakwambia, unaona mwanabiashara yeyote kama sasa wewe hivi, Devi, Monday amka uende Kenya Invest. Useme mimi niko na machine zangu za digital creation. Mimi mkinituma mahali I can go collect data for you, blah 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 blah. Kukikuja investor anataka kujua Ahero kunaendaje. Tutaangalia huku kwetu nani ako subscribed na sisi. Na sisi tunalipa, ni kuja register tu. Tutaangalia nani ako registered na sisi kwamba tunaweza mtuma aende atuchukulie ABCD. Oh, Davisco ameregister kuna mashini zake na nini na nini. Okay, iteni Davisco. Aende atutumie invest.
Kweli.
But sasa as youths, first of all, we fear government offices. Tunagoga kunaenda na watu watai. It's not true. Kunaenda na kila mtu. Hatutaki kusubscribe kwa bodies. Unakutaka mtu ni kanasi. Unakaambia umeregister na Kenya Nurses and whatever whatever. Sija register. Kama mtu ni ka journalism kametoka shule, kamekaa kanaambia mamake nitafutie job. Umeregister na journalism hizo ma club zao? Hapana. Unakuta kama mtu ni yani vijana uso wakianza kuhesabiwa utahesabika ukiwa wapi?
Tutasaidikaje?
Utahesabika ukiwa wapi?
Blanda sana.
Blunder. So unaona? So government, kitu mimi najua responsibility ya government is taking this information out because now we've realized we have a very lazy generation. Haitaki kusoma kwenda. Mimi nakwambia generation wa Crocs na nini? Unaona wanaenda na pajama tao.
Kweli.
So unaona TikTok, watoto wanaenda na pajama tao.
Ni kweli
Wakati tao sisi tulikuwa tunajiprepare karibu kuanzia saa 8 na unaenda saa 10.
Usha upige look nini ndo utoke masaa mbele.
Na wase wanakuambia usijali tunaenda saa ngapi? Wewe ukifika time ya kutoka wewe niambie tunatoka
Lakini vitu pia zimebadilika. Unajua time yetu tulikuwa lazima uende ma3 nini. Sasa hiyo wako na titi Uber.
Uber.
Ashaita ishakuja hapo.
So unaona? So sasa wewe niambie anaenda kwa ofisi ya nani na pajama?
Hapo sasa. Mtu anakuangalia hivi appearance ndio unakosa kawa huko serious.
So unaona? Kuna mtu aliniambia aje, Khadija, people will address you according to the way you're dressed. How you're dressed will really determine how I will relate with you. And I always tell my girls, hii nguo unaweza nalo kwa pastor ama kwa imam? Hapana, basi usiende nayo nje.
Tuna nje.
Kama huwezi enda nayo kwa imam ama kwa pastor, basi usiende nayo nje because it's going to attract a lot of negativity in you. Unaona? So mavijana sisi, as much as tunataka you gava itu embrace tuko serious, tuoneshe seriousness. Mimi kunajua kuna watu wako serious kabisa huku nje. Kuna kama wewe umejituma tu hivi, me I'm usually so proud of you. Unaona?
Thanks, thanks.
Sana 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 by the way. Because unajua mimi nasemaga Devi, naonaga Devi steps zake.
Shukran.
Devi ameniuzia maviatu kalikali. Devi amenibeba na Uber. Devi ndio huyo ako na podcast. Yaani I place you na mimi. Mimi nimeuza mboga, nimefanya Concord. Like I'm looking at appreciate humble beginnings. Do you know ile unasema mimi kule nilianza mpaka unaweza lia.
Kweli si uongo.
Yaani ukianza kuhadisia mtu kule umeanza, wallahi unaweza fika katikati mwambie ngojea nilie.
Wame just give me just time nilie.
Eh, eh.
Because kule umetoka, Devi, it makes you proud and it builds your resilience.
True.
Vis-a-vis, mi naambiaga watu kuna watu tunaonaga walikuwa na foundation, walikuwa na chance, wamekuta family zao ziko poa, lakini today they are not there. Eh? Unashangaa what happened? Now watu walikuwa na good sisi hatukuwa na hiyo start.
Eh, kweli.
Hatukuwa na, so unashangaa, oh, say what happened? So na ujue, unajua mtu amezoea za kunyongwa, za kuchinja haezi kuchinja.
Eh, kweli.
Unajua? So kuanza kumleta kwa system ya kujitafutia, ya kuchinja, ai, ameblunder hizi, inakuwa blunder.
Ya kuchinja, eh, kweli inakuwa blunder. Inakuwa blunder.
So government, as much as tunataka vijana tukue embraced into government and leadership position, let us carry ourselves as a people who are able and capable. And it does not start from ile day umeandikwa. It doesn't start from that day. It starts from way nyuma. 'Cause unaweza pata tu waziri anaulizaje, kwa hiyo kijiji yenu kuna kijana unajua anaweza nikamleta kwa hiyo ofisi akuwe office assistant. Sasa wataanza kusema Devi, Devi anaweza. Khadija, ah, wewe wa tumbo kati. Ah, yeah.
Kweli.
Wataenda wakiwa shortlist, eh?
Kweli, kweli.
According to how unajibeba mtaani.
True.
You might think people don't see you, but if people see you, and you don't know where your name will be mentioned in your absence.
True.
And you must mind when your name is mentioned in your absence, let your actions defend you even before you defend yourself.
True, hivyo kumesema jina yako kazi tangulie.
Wacha kazi ikutangulie.
Kweli.
Wacha presence yako na vile unajibeba ikutangulie.
Tangulia.
Ikutangulie.
Khadija, hii shughuli ya kwa kiongozi inakuwa na pressure mingi sana. Wewe unahandleaje pressure?
Saa ingine mimi hulia.
Eh, unalia, unaamua tu acha nilie.
I deflate. Naona sasa nakubali now I am so so cocked.
Unakubali. Eh.
I need to cry. So ikifika hapo, because I cannot cry in front of people, kama niko outside town, I will go to my room and I'll cry under the shower. Kabisa, na nalia kabisa. Okay? When I really need to scream, I will get into a car, drive mahali nitapiga tu nduru na nirudi. Because when pressure comes, Devi, unaona the minute unakubali pressure ina build up, ndio unaanza kupatwa na sukari, sijui diabetes, sijui pressure. Usiwahi acha pressure. Wewe imekuja, wewe deflate.
Unaisambaratisha hiyo design.
Alafu have one person at least for your list of friends. Mi nakwambia one, but me I have like four that I can call niwaambie I'm in this situation and I don't know how to handle it. Namwambia it's situation A B C D. Ananiambia, okay, if I were you, Khadija, I would handle it A B C D.
Ungefanya hivi.
That is opinion number one. Naenda kwa my contact number two. Namuuliza, I'm in this situation, I don't know how to handle it. Ananiambia, if I were you, Khadija, mi ninge handle A B C D. Then I go to my final. Then from all those advices, I will blend them na ni pick what I feel is right.
Yenye
Then I will always handle that situation in the best way possible.
nice one.
So you must have, like, we jua kama huwezi chukua hii simu, uangalie nani anaweza nipatia sober advice, change shipment ya mabeshte.
Na Khadija, ubalance aje responsibilities zako za mtaa na za job? Like kuna job inakuhitaji hapo, you have to deliver, bado kejani kuna family pia. Lazima pia uwashughulikie. Lazima upate time yao kama family. Wewe manage aje?
I have a rule. Nikifika home, unless it is the bosses who might be giving me assignment ya kesho ama or they want to know something. Unajua kuna ile simu ya waiter amepiga, CEO amepiga, au the top mwenye hawezi kuwa ananipigia ufala.
Yeah. Ufala, lazima tu respond hiyo immediately hiyo masaa.
Ni lazima tu respond unless is that contact. Hao wengine I like, mimi nimewafundisha after 8 it's my family time.
It's family time.
Because there is no point of me nimeshinda home na siasa.
Yeah.
And by the way, I don't let people at home kuongea na mi siasa. I don't let, nifike, unajua nimeshinda huku mchana mzima, nimeshinda nikipeana dera. Na dera nikipeana ni matusi.
True.
So nitashinda nimetukanwa, mimi ni a lot of energy, nimefight forces huku nje, and then nikuje home tena na wewe mwenye uko nyumbani uanze kuniambia, ala, niliona kwa media dera.
A lot of energy. Umefight forces hapo bwana.
Oh my God, no.
Hiyo iliishia huko.
Hiyo ilishia huko. Please tuongee mumeshindaje. Okay?
So tunakula nini?
Tunakula nini?
Mumepika nini?
Eh, kweli kweli.
Okay? Sa hiyo ndio nasikiaga sasa Soni, sa hiyo ndio amekuja na stori zake na Mustafa, kuna vitu nataka. Sasa hiyo ndio nasema nataka nini? Then now lazima ni switch gear ya parent.
Urudi sasa.
Sasa nirudi parent from kukuja kutoka huko, sasa nikuje kwa mali now this one is personal responsibility. So ndio tuongee na we have a rule.
True. Mm,
Ikifika until it gets to 10, we are not on our gadgets.
mm, mm,
Okay? Hatuwezi kaa hapo hatujashinda pamoja, alafu saa 1 ati saa 2 hatuwezi tukakaa tupige story.
mm, mm,
Tunajipeaga up to 10. Tupige story, umeshindaje? Nini nini, tupeane. Mimi niko na tabia mbaya sana ya udaku na watoto. But that's how I have managed to create a culture of trust.
mm,
Nipe udaku yako. Ah, sema udaku. Ah. Mpaka wana siku hizi, mpaka juzi niliamini watoto wangu ni wakubwa.
mm, mm.
Mpaka siku hizi umeanza kudate. Sema we we we, hiyo passcode unafikia aje? Asema wewe wacha, unajifanya nani mkubwa?
Eh.
Ule msee anakukatia na unamlenga nini?
Eh.
But then on the flip I'm feeling okay, we are close enough. I think that because mi waambia, unaona hata uko nje.
Mm,
Uende umess up aje. Hata ugonge mtoto watu wa faint.
mm,
Usiwahi enda come straight, I am your number one lawyer.
mm, true.
Come straight hata kama umemess, yani unimaginable thing.
Aje. Nakuja kwanza kuambia wewe kwanza.
I am your speed dial.
Mm, mm,
First of all, sisi tujiamini we can.
mm,
Then ujiulize aje, I can. What is it that I can do? And if whatever you can do is in alignment to your talent, talent will never fail you, by the way, Daud.
mm, mm.
Unaweza ukasoma, unaona watu wamesoma alafu wanabaki, "Hey, nilirudi kwa talent yangu," you know?
Eh, kweli kweli.
Because talent is God given.
Ni call yako.
Ni kitu tu unaifine brush kidogo, unaifine tune and it will take you far.
Mm,
So if you have a talent, please do talent, okay? Two, ukijiamini, jitume. Look at now the how.
mm,
Kuna kwa the 5 W's and how.
mm,
Kwa strategy. Angalia, what do I want to do? Where do I want to do it? Inakuwaga what will I do? Where will I do? When will I do it? Which are the avenues I will use to do? Alafu ingine sikumbuki, alafu the how.
mm.
Whatever you do, look at the 5 W's and H. Then always, hiyo kitu umechoose, always look at the SWOT. Nimekwambia SWOT, the strength, weaknesses, opportunities and threats.
Eh,
Always look at that. Alafu, nataka listen to your instincts. Usikuje kuambiwa na msee, ati unataka kuuza samaki?
mm.
Oh God. Na vile samaki inanuka, sijui nini.
Hmm. Eh,
Listen to your instincts. Kama imekuambia samaki is your way, take it.
mm,
Afadhali ulive na kusema I tried nilifail kuliko kusema I wish I tried.
mm. True.
Okay?
Mm.
Alafu mavijana, learn to ask for help. First of all, accept you need help whenever you need it and learn to ask for help.
Mhm. Mm.
Usiseme hii dunia hakuna mtu anaweza kukusaidia. No, if you come to me, I'll help you. And I know I'm not the only one.
Mm, true.
I know kuna watu huku nje who are really ready to help watu.
Mm. Kweli kwa true.
Okay? So, have faith. Even a little out of it, just have faith that someone somewhere can help you.
Mm. Mm. True.
Number 3, when you choose on something, please work on it like your life depends on it. Mimi niko na CEO mwenye amenitoa miguu kwa gunia. My CEO tells me, "Khadija, we will do this." I'm telling you, that guy doesn't sleep. John Mwendo don't sleep by the he's my biggest teacher in terms of commitment. When he's committed to something, aliniambia, "Khadija, kama umechagua kufanya hivi, fanya hivyo, like your life depends on it."
Mm.
So, let us not sit and say tunangoja gava itupee kazi. Mimi babangu aliniambiaje nikisoma?
Mm.
Sikupeleki shule ukuwe graduate, uende upate kazi, uende upange line na watu wenye wazazi wao hawakuwa na opportunity ya kuwapeleka university.
Mm. Mm.
Nimekupeleka kazi ndio ucreate opportunities kwa wale watu wako karibu na wewe wenye hawakukuwa na privilege kama yenye wewe ulipata ya kwenda university.
Mm. Kwenda university.
So maybe every day I see, that's why I'm so passionate with my community, because I know my community, si wengi tulienda past high school.
Eh, yeah.
So I always remember my dad saying, you are there to create opportunities to those people surrounding you.
True.
So people who have opportunities, please remember these youths that did not have the opportunity to be where you are. Create opportunities for them.
For them.
And when the youth are given opportunities, please take it as a calling. Please commit to it so that atakuwa na faith ya kuchukua other youths from that community wajisaidie.
Mm. Usikuwe sababu ya kumdiscourage.
Usikuwe sababu ya kumdiscourage mtu amekuja kujitolea. Be a reason kusema, nakwambia hata nataka kutuma dau, Anitafutie kijana huko kwao.
Mm. Wengine.
'Cause Dau vile anafanyaga job, anitafutie kijana mwingine.
Kweli.
Sell hope to the employer. Na wewe employer, sell hope to huyu mtu mwenye umemuita.
Kweli. Nice one.
Yeah.
So watu wetu, show yetu ina wind up hivyo venye mnacheki. Tunashukuru sana kwa watu wamekaa na sisi kuanzia.
Last thing, Dau, ignore politicians.
Yes.
Kwa sababu Dau, ni mara ngapi tumeona tumetukanana huku, tumetukanana after election wanaenda handshake.
True, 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 true.
Na sisi huku tulishatukanana.
True, true. Baadaye wao wako pamoja wanakunywa machai pamoja. Ma business partners sema hivyo. So nice one. So imekuwa poa Truth and Talent episode 4. Truth and Talent episode 4 imekuwa poa, proudly brought to you by Deep in the East. Unajua ni Truth and Talent, where every talent speaks the truth and every truth inspires greatness. I've been your host Davisco, na tumekuwa na guest wetu Madam Mustafa, Khadija Mustafa. By the way, Khadija, shukran sana. Khadija ametoka mbali sana, amefunga safari kutoka Kirinyaga. Wale wanajua Kutus. Big up watu wa Kutus, wale wana watch, big up, mmekuwa represented well, well, well represented na Khadija. So ametoka mbali sana akachukua time yake akafika mpaka huku, tunasema asante sana.
Karibu sana baby, always there.
Imekuwa poa na pia na believe mafans wetu wenye wanatuwatch wamesema pia wamesema asanti. Jili na believe kuna kitu watu wamelearn kwa hii shughuli tumepiga hapa leo.
I so hope so.
Hii live yetu wamelearn vitu mob sana kutoka kwako.
Yeah.
I believe so, mafans wetu najua kuna a lot tumelearn a lot, na ndio kitu ina matter. Unajua daily tunasema kila siku learn kitu moja.
Moja.
Ni poa sana.
Yeah.
So ndivyo hivyo. Until next time, shalom.